Nafikiri nimeona mkono wa Mungu.
Ni kweli.
Kwa sababu nikiangalia maisha ambao unapitia, sababu kazi ulikuwa unaenda kwa mguu, unarudi, yani kuna wakati nimeambiwa na, lakini kuna mara ya kwanza kwanza hasa kabla alinde sasa ndiye niingie sasa kama internship. Akaniambia fika asubuhi, umtafute Anton Ndiema umpe CV yako na huyu mwingine sitamtaja. Akasema fika pale. So Ndiema nikampigia akasema nilikuwa ni Maroko kufanya injili, nimeenda nyumbani. So mwingine akashuka mbio kuja kuchukua CV yangu. Nilikuwa na kiatu kimekatika hapa, alafu shati langu hapo kwa kweli lilikuwa limeraruka. So jamaa kuja kuchukua CV akaniambia, we, hii si bullfighting.
Hey.
Akaniambia si kwa maneno, vaa ndio urudi vizuri. Vaa vizuri ndio urudi.
Kweli?
Hakuchukua CV. Asa yuko tu standard.
All right, ladies and gentlemen, karibuni kwenye Beyond the Game. Na tulisema hapa mkiitisha tunaileta. Sio ati nini, hatubahatishi. Whoever you want comes on this panel and gets to talk to us tusikie story yake. Na leo I am privileged to have none other than Reverend Stephen Mukangai. Mulisema mnataka kujua kwa nini anavanga jezi ya Arsenal, ya Manchester, ya Liverpool, ya Chelsea. Timu yake ni gani? Stephen Mukangai.
Yes.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Yes.
Nashukuru kunipa mwaliko ambao ni hii ni hadhi, nafikiri si jambo la kawaida.
Ni ukweli.
Kenya ina mamilions ya wanahabari, wachezaji wa kandanda, wa mpira mbalimbali, michezo mbalimbali, lakini Wakenya kunitambua ni si jambo la kawaida.
Ni ukweli. Amazingness.
Naam.
Hiyo jina ya Reverend ilitoka wapi?
Reverend, nilikuwa na ndoto kuwa pastor. Nafikiri nikiwa mdogo sasa ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mtumishi wa Mungu. Kule kulelewa katika familia ya Wakristo, kanisa ile ya PAG, ile Pentecostal Assembly of God.
Okay.
Sasa wakati huo pastor akija kutembea nyumbani, unaona makaribisho kama na analetewa mkate, analetewa chai vizuri, yani unakuta kwamba hata kama ni kuku anapewa. So nikasema pia mimi nikiwa pastor, siku moja pia nitakuwa nakaribishwa hivi.
Unataka kuwa pastor ndio kuwa unakula kuku?
Kuku ama hata pia ukipewa pia unabeba. So nikaona kwamba ni taaluma ambayo ni nzuri sana.
Eh?
Hii ni taaluma. Wakati huo sikuwa na mawazo kwamba labda ina pesa, lakini nilikuwa na ndoto kwamba ni kwa pastor, makaribisho yatakuwa mazuri, unaheshimiwa.
Eh.
Sadaka pia ikija wakati huo unajua kwamba labda una. So ilikuwa ni lengo langu kuwa reverend, na pia kuna mtu ambaye nilipewa jina la Steven, alikuwa anaitwa Reverend Steven.
Ehe.
So nikafikiri kwamba alipoondoka hilo jina kuliendeleza, nikajiwekea Reverend.
Ah. Yes. Ah.
So nahubiri soka, injili ya kandanda.
Yeah. Ni ukweli.
Naam.
Na nini ilifanyika huku Fort kukua hiyo reverend ya ukweli?
Mipango ya Mungu hiyo.
Ehe.
Mipango ya Mungu nafikiri si upanga, lakini Mungu hutia saini.
Eh.
Ya, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa pastor, lakini sasa pia baadaye nikaanza kufuatilia mambo ya michezo. Ndugu zangu walikuwa sana mashabiki wa FC Leopards, lakini walikuwa wanapiga story wakati wanataja wachezaji wa zamani akina Henry Motego, wanakutajia kina Vincent Kwarula vile ni wazuri, wanakutajia kina Sami Sholei Tioi, wanakutajia wachezaji wa kitambo.
Okay.
So nikaanza kuvutiwa. Na wakati huo KBC ilikuwa ni idhaa moja pekee. Ukiweka radio ni KBC, na kulikuwa na kipindi cha ulimwengu wa michezo. So Peter Kimeu alikuwa anakileta vizuri sana. Na ikawa sasa wakati Peter Kimeu akifanya michezo, ulikuwa ni usiku nasikiza na pia matangazo ya mpira. Lakini sana sana ilikuwa ni Peter Kimeu. Lakini kando na Kimeu, ndoto sasa ikaanza kuonekana kuwa mwanahabari. Na kuwa mwanahabari ilikuwa ni ndoto kwamba niwe mwanahabari msomaji wa matangazo ya vifo. Kuna jamaa KBC alinivutia sana wakati huo, alikuwa anasoma matangazo ya vifo, Charles Muga Kabisai. Nakwambia Charles alikuwa na style ambayo ilinifanya wakati huo nikatamani kuwa msomaji wa habari.
Za vifo?
Matangazo ya vifo.
Really?
Ulikuwa na kifo cha tangazwa, kifo cha tangazwa cha fulani na fulani, ndugu jamaa na marafiki wanakutana Garden Square.
Eh.
Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.
Mm.
Alafu nasikia matangazo maalum.
Eh.
Matangazo maalum pia unasikia mwalimu mkuu na bodi simamizi wa shule ya upili ya Ingotse wanawatangazia kuahirisha kufungua kwa shule.
Eh.
Atakayesikia tangazo hili na mfahamishe na mwenzake.
Eh.
Nikaona nilikuwa sasa navutiwa tu.
Mm.
Natamani kuwa msomaji wa matangazo ya vifo kwa sababu wakati huo KBC unajua sasa walikuwa wanaanza na matangazo ya vifo. Alafu kulikuwa na wimbo ulikuwa unaimba, pole Jennifer, pole pole sana, moyoni najua ya huzunisha.
Ehe. Mm.
Sasa nikasema hii kipindi kizuri kwa sababu jamaa ana mtiririko, ana flow ya aina yake.
Eh.
Kila saa 7 tu baada ya Kulikuwa na muziki wa dhuhuri, taarifa saa 7.
Mhm.
Baada ya taarifa kulikuwa na wale wasomaji ambao walikuwa wanakupigia taarifa, after zimeisha taarifa, alafu napata matangazo maalum, matangazo ya vifo. So nikawa na ndoto kuwa msomaji wa matangazo ya vifo.
Mm.
Na ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana. Lakini muda ulivyosonga nafikiri Mungu alianza kunibadilisha. Sasa nikaanza kufuatilia pia mpira.
Mm.
Sasa mpira nilikuwa nawasikiza wakitangaza Jack Oyo, Ali Salim Manga, alafu na marehemu Bill Omala.
Mhm. Yes.
Mechi nimemsikia akitangaza mara moja Mambo Mbotela.
Yes.
Ilikuwa ni mechi ya CECAFA kati ya Kenya na Rwanda.
Mm.
Ilikuwa inacheza kule Mombasa. Nikiwa mdogo bado. So Mambo sikumsikiza sana. Lakini nilimpata sana Jack Oyo na Ali Salim Manga wakitangaza mpira. So nikaanza kuvutiwa, nikasema sasa naweza fanya kazi ya kutangaza mpira. Wakati ulikuwa nakaa nasikiza tu na ni kwenye redio. Hatukuwa na runinga. Sasa wakati anakuja na kupa kikosi kama cha AFC Leopards.
Mhm.
Wakati anakuambia goalkeeper nambari 1 ni Matthew Owino Otamax. Nambari 2 anakuambia ni John Lichuku, nambari 3 ni Francis Odor, nambari 4 Wycliffe Jumba, nambari 5 anakucheza pale mchezaji kama Paulo Cheng Kunde.
Mhm.
Katikati ya uwanja kuna Eric Ocheng Cantona, anakupa Tom Juma, alafu kuna kina James Kaimba, Hassan Sesei.
Mhm.
So nikasema alafu lugha ambayo wanaitumia nikaa navutiwa.
Yes.
So Mungu akanitoa kwenye matangazo ya vifo, akaniweka kwenye matangazo ya kandanda sasa. Sasa wakati huu nikaanza kuwa na ndoto kuwa mwanahabari wa michezo.
Mm.
Sasa nafikiri wakati huu sasa kipindi akili ya kuwa mtumishi wa Mungu imeanza kunitoka.
Mm. Mm. Okay. Hukutaka siku moja tukujia hapa na pay bill.
Na nafikiri no, hiyo itakuja. Nafikiri ndoto bado ipo.
Eh?
Ndoto ipo, naambia Mungu kabla hajafuta sura katika uso wa dunia aniruhusu nijenge kanisa.
Eh. Eh. Eh.
Nataka niitwe Reverend Stephen Mukangala, nataka nihubiri.
Ni ukweli sasa.
Nataka nihubiri. Nina imani kwamba naweza convert watu angalau waende mbinguni.
Mm.
Nina imani kwamba baada ya maisha yetu hapa duniani tunaenda mahali pazuri.
Eh. Eh.
Nataka nikuhubirie nikwambie kwamba unakokwenda kule hakuna magonjwa, kule unakokwenda kuna mito ya asali, kuna maziwa, barabara ya dhahabu.
Mm. Eh.
Unakokwenda kule hakuna kuwa mgonjwa, kule hakuna ati mambo ya kulipa watu wachangishe waende hospitali, kule hakuna kutamani, yani kule unaimba na malaika wana.
Eh.
So nafikiri ndoto yangu siku moja niende nikawahubirie.
Eh.
Mimi nafikiri hapa duniani kuna kitu kimoja kitazuia kwenda mbinguni, lakini najitahidi kumalizana nacho.
Eh. Eh.
Nikimalizana nacho naambia Mungu sasa unaweza nichukua.
Okay.
Lakini naomba kwa wakati nipe nafasi, kama nitajenga kanisa nitakuja hapo kwenye kipindi hiki.
Eh.
Nitakuja na paybill na Wakenya watanichangishia, sababu na kipande cha ardhi mahali ambapo nataka nafikiri kwamba naweza weka, kuna waumini watakuja.
Uh-huh.
So nataka nibadilishe binadamu.
Okay.
Sasa ina nafasi labda kwenye redio, naweza waambia mambo ya aviator, mambo ya kucheza kwenye gambling, lakini ni kazi, umeajiriwa.
Eh. Mm. Yes. Eh.
Lakini sasa nataka Mungu anitoe hapa siku moja sasa niwape kifungo cha Biblia.
Yes. Okay.
Niwape kifungo ambacho kitabadilisha maisha ya binadamu. Ajue kwamba nikitoka hapa duniani ambako nahangaika, kule mbinguni sasa ni kuimba na Mungu na malaika.
Kweli. Mhm. Ni raha mustarehe.
Raha mstarehe, unakaa kwenye kiti cha enzi, kiti ambacho upendo umekizunguka, wazee 24 wanaimba, wanakutana kina Musa, kina
Yes. Na makerubi.
wanakutana wote. Yani kule ambako mnaimba tu.
Eh.
Mnaimba tu. Nafikiri kule ambapo nitakuwa nawaambia ukweli kwa sababu nafikiri unahubiri kwamba umpige picha, mimi nitaonaje kama sasa mimi naimba na naungua.
Mhm. Mm.
Unajua kule shada itakuwa ile itakuwa siku mbaya kwa sababu naamini kwamba mimi nitakuwa hapa na kuona unaungua. Naambia Mungu wewe ni ndugu yangu. Unajua sasa unaona wewe siwezi kusaidia. So nataka ule muda nionao wa kuwabadilisha, nikwambie ndugu yangu kule mbele nakokwenda sasa ukifanya mabaya utaungua.
Eh. Eh. Utaungua.
Ni vibaya sana naona dadangu hapa anaungua.
Eh.
Naambia Mungu, unajua atakuwa anakuambiaje?
Eh.
Unaambia mtu kama Kauleni anakuambia nisaidie maji Steve.
Eh.
Anaungua. Na wewe unaimba na malaika.
Eh.
Huwezi msaidia.
Eh.
So nafikiri nina nafasi kama ya kuwa convert.
Sai mapema.
So nitakuja hapa, nikija hapa na mambo ya paybill ya kanisa, nafikiri utanipa nafasi Wakenya wanichangishie.
Eh. Auzuri.
So hii ndio tangu kuwa askofu isiende hivyo. Na nafikiri utangazaji wa mpira, by the grace of God ameniweka pale, nimeitangaza tangaza na ile ya matangazo hivyo labda hiyo ilinitoka, lakini Mungu alikuwa na kusudi.
Isiende hivyo. Eh. Mm. Ni ukweli.
Naam.
Hata uzuri hii ya pastor umesema utairudia, sio ndo ukule kuku sasa.
Yes. No, ile sasa ni kubadilisha binadamu.
Eh.
Ila nataka nikiona yule Boni mlikuwa napo juzi ambaye nikiambia Boni huku utaenda kuungua, nataka niwabadilishe binadamu.
Mhm. Eh.
Nataka niusafishe, yani by the grace of God.
Yes.
Kuna uozo katika dunia, unataka urekebishe, ubadilishe binadamu hivi vizazi vijavyo.
Mhm. Umesema kuna kitu moja itakuzuilia kufanya hiyo ndoto.
Kuna kitu kimoja nafikiri
Unataka kumalizana nacho. Hiyo kitu moja ni nini?
Ni kitu kimoja, kuna kitu kimoja nafikiri.
Kama ni wamama sema.
Lakini naomba sana. Naomba sana. Naomba sana. Unajua shetani huja na nguvu zake pia. Lakini naomba na imani kwamba siku moja nitaacha. Kuna tu kitu kimoja nafikiri kitanizuia. Vingine vyote nafikiri 90% niko pale.
Tuko sawa?
I'm there. Hii 10%
Kuna wimbo inaimbagwa kitu kigani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
na kuna kitu kimoja nafikiri.
Eh.
Nafikiri ni mtihani mgumu sana, hata unaujua. Ni mtihani mgumu sana, lakini unapambana.
Mm. Ni kweli.
Napambana nao pole pole nione kama Mungu atakuja kuni. Lakini naamini kwamba Mungu ataniondolea.
Si ndio?
Sio?
All right. Okay. Turudi nyuma sasa.
Naam.
Home ni wapi?
Mimi ni mzao wa taifa la Kenya, magharibi ya Kenya, Western.
Mhm. Yes.
Wajua Western ni kubwa.
Mm.
Kuna kaunti tano, kuna Kakamega County, kuna Bungoma, kuna Busia na kuna Vihiga. Kwa hivyo nimezaliwa Kakamega County,
Mm.
eneo la Malava. Wajua kuna Malaba border na kuna Malava Kabras ambako mheshimiwa juzi ameaga dunia.
Mm. Mm.
Injende Malulu alikuwa mbunge wangu.
Okay.
So ukienda Malava Kabras,
Mhm.
mahali paitwa Namshia.
Mm.
Hicho ndio kijiji ambacho hapo ndio kitovu changu kilizikwa.
Ah.
Nilipozaliwa hapo ndio kwa sasa nyumbani kwetu.
Okay.
Kakamega County, Malava Kabras.
Kwenye sio karibu na boda.
Ah, no, ile ni Malaba.
Eh.
Yetu ni Malava.
Kuna siku nilikuwa road show, nikamit na anko yako.
Naam. Ehe.
Anaitwa Mukangai pia yeye.
Ehe.
Akaniambia nikuje nikusalimie.
Ehe, wapi?
Sasa tulikuwa kwa soko, tulikuwa tumezunguka sana, ndio maana mimi nafikiri tulikuwa kwa boda, juu tulizunguka Western yote.
Ilikuwa Busia sio?
Eh.
Familia ni kubwa kwa kila mahali.
Eh, juu sasa mimi na
Labda kikazi. Najua naitwa Levi Mukangai kama sijakosea.
Ndio huyo. Akaniambia kuja nikusalimie.
Na muona salamu nafikisha leo, mlikuwa naye lini?
Kitambo nilikuwa lakini sijaisahau.
Sasa ndio maana na wajua siku utafika mbinguni Mungu atakuuliza ulitumwa salamu.
Si nilijua nitakutana kupata nikuambilia hapa.
Wajua si mchezo.
Eh.
Utakumbuka kuna salamu ulitumwa ukakaa nazo sana. Kwa nini? Wajua ni makosa kama hayo tu machache.
Si nilifikisha.
Lakini umefikisha kama tukakutana.
Eh, lazima Mungu amepangia tukutane.
Kwa sababu yeye anaamini kwamba ulifikisha na hujafikisha. So ni vitu kama hivyo nafikiri kwamba vinanichochea nifungue kanisa angalau watu kama ni wa transform, ushike simu upigie mtu, kuna mtu amekusalimu hapa.
Eh. Kweli alinifuata akaniambia ndio salimie Mukangai.
Naam. Naam. Ukasema
Mnakuaga kwa sports na yeye. Salimia Mukangai. Mimi ni anko yake anaitwa Levi Mukangai.
Leo Mukangai kwa bosi anajua, ni bora tuko ni wengi sana wamekuwa kila mahali.
Eh. Mhm.
Nafikiri ukifika Malava Kabras, utaona hata kuna maduka pale, Mukangai store nini na nini. Kuna baadhi ya wanahabari wachache kutoka pale Malava. Nafikiri mimi, Francis Luchivia na kuna pia Tony Kwalanda.
Mhm. Mm.
Hasa Kwalanda mimi ongea naye Kabras.
Kweli eh?
Unajua mkiona sasa mnaongea sasa ndani kabisa.
Kweli.
Mtu kama Tony Kwalanda nafikiri sasa ndio watu tuko nao kutoka area moja.
Nice.
Naam.
Aha, so umezaliwa huko?
Naam.
Kwa grow ya huko huko tu.
Maisha yangu yote imekuwa ni kule vijijini hasa kule Namshia. Maisha yangu ni nakaa na wazazi wangu tangu wakati huo.
Mm.
Shule ya chekechea nilikuwa na Madam Trufena.
Mm.
Alale salama kule amelazwa pale mahali paitwa Luvambo. Luvambo ni jirani ya Namshia.
Mm.
Kwa hivyo kutoka Luvambo ndio nikaingia Namshia primary school darasa la kwanza mpaka darasa la 8.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sikubadilisha shule primary.
Ulikuwa mtoto mzuri.
Nafikiri nilikuwa nimelelewa na dini, alafu sikuwa na uhuni sana ndani yangu.
Mm. Mm. Uni ulikuja ukiwa town.
Uhuni nafikiri lakini hata sijakuwa na uhuni na utundu. Nafikiri vitu vingine nafanya mimi mwenyewe najielewa.
Mhm. Eh.
Sababu nikianza kukuambia vitu ambavyo nafanya vingine utashangaa, ni huyu jamaa kweli? Nafikiri sina sikai.
Eh. Eh.
Kuna watu ambao tu silent killer, sumu baridi, lakini vyangu si vile vibaya sana.
Eh. Okay.
So nilikuwa na nidhamu yangu tu kuanzia, lakini labda kurudia darasa ningerudia kutokana na 1 2.
Mhm. Eh. Mm.
Kwa sababu kwa mfano labda baada ya kufanya darasa la 8 ilibidi nimerudia kwa sababu nimemaliza darasa la 8.
Mhm. Mhm.
Mimi ni wale kitinda mimba.
Yes.
Sasa ndugu zangu akasema hao ni wakubwa, wamesoma mpaka form 4 na kazi.
Mm. Mm.
Wakasema sasa wewe kuliko pia usome kama uwe kama sisi una kazi, nenda ukafanya welding.
Eh. Eh?
Na ukitaka kujua vile shetani upanga mikakati yake, shetani anakuja anaweka drawing board. Shetani unajua anaweka pia vitu kama yeye anapanga lineup yake first 11.
Eh. Yes.
Wakati ikatokea babangu na mamangu ni kama pia wametofautiana.
Okay.
Mama ametoka Vihiga Maragoli ameenda kwao.
Eh.
Sasa niko na baba naye ameingizwa kwenye box amekubali.
Mm.
Sasa mama aliporudi akaambiwa huyu hataenda high school.
Mm.
Tumekubali aende welding. Na welding sasa tunapeleka kuna college.
Mm.
Kuna jamaa mwingine pale, my uncle alikuwa jamaa mwingine mlevi. Sasa hivi yeye alipewa kama 20 bob.
Akipewa mimi nambebea tu sasa vyuma, najifunza kazi kutoka kwake. Ah, mimi nimekubali sasa, na ukubwa wangu inafaa nisaidie kulipa. So naikumbuka kama jana.
Sifai kucheka hii story.
No, kucheka si dhambi, si hatia sa. Sasa nakumbuka kama jana Jumamosi hiyo mamangu akawa amerudi kutoka kule kwa Maragoli, sasa amerudi nyumbani. Akaambiwa kwamba sasa kijana tumesema aende welding.
Mukangai Welders.
Weld. Sasa mama alitoka na machozi.
Eh.
Alitoka na machozi. Akamwambia kama nyinyi mlifika form 4 mkakosa kazi, yeye pia atafika form 4 akose kazi hivyo tu.
Mm.
Wacha tu arudi.
Yaani ni ndugu zako ndo wameamua usiende high school.
Yeah. Walisema kwa sababu walisema walikuwa na idea kwamba wao wamefanya mpaka form 4 lakini wako tu nyumbani.
Mm.
The best way pia mimi naweza
Anza ku make a living.
pesa angalau mapema.
Mm.
Sasa mama akasema hapana. Na mama akawapa mfano, akasema ukienda katika Biblia alitolea mfano wa Jesse.
Mm. Yes.
Jesse alikuwa ni last born. Wakati waleta mafuta kwa anoint. Wajua walipokuja Sauli alipokuja kule na mafuta ilikuwaje? Wakaita watoto wote wale ambao walifaa wapate anointing. Akaleta watu wote akasema mafuta yalikuwa na mwaga yanakataa kutoka. Wakasema kuna mtu mmoja, akasema huyu kijana ni mdogo sana, ni mchafu huku nje, hata hawezi kuwa, mlete yeye.
Mm.
So sasa baba mama akasema wewe unaweza kuwa ndio mkombozi.
Anachunga ng'ombe na huko.
So akasema wacha mpeleke high school kama amo hakuna ni wacha arudie class 8. Nikarudia, nikaamua kurudia darasa la 8. Kwa sababu mama aliposema hivyo nikasema niko na tayari kuendelea.
Wewe ulikuwa na ari ya kuendelea?
So
Wewe ulikuwa unataka kwenda high school.
kwenda high school ya ndoto yangu.
So history ya welding haikuwa inakubamba.
Sasa hata wewe penye tumeanzia mpaka sasa hivi ningekuwaje msomaji wa mtangazaji wa mpira kama nimeenda welding?
Imagine. Tungekuwa tunakuja tu huko Kabras tunaona tu Mukangai Welders.
Ilikuwa lazima welders. So ilihitajia miujiza na mkono wa Mungu kwa sababu nafikiri mahali nimelelewa, nimefunzwa na walimu kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8 ambao walikuwa wanatuambia kwamba yani ilikuwa kutofautisha kati ya D na T.
Hello.
Walikuwa wanakuambia ile T ya tumbo.
Mm?
Ama pia msalaba. Unajua vigumu.
Oh.
So nilikuwa nahitajia miujiza nitoke nje ndio angalau nipate ufahamu wa kujieleza, nitofautishe matamshi yangu na kujiboresha.
Eh. Ni ukweli.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu nikarudi darasa la 8 nikafanya vizuri sana.
Mm.
Ndio wakati huo sasa nikawa na pia nilikuwa football wakati huo.
Yeah.
Lakini nikaitwa shule kadhaa. Na by the grace of God nikajiunga na Ingotse. And that's why ukisikia hata sasa nikitangaza mpira nikijitambulisha huwa ni Stephen Mukangai Baba Nora, Omwana Onora, Man of Tactics, Nyoto Kumemetuka, kocha wa Shauri Moyo na Ingotse all time top scorer.
Mhm. Mhm. Yes.
So nafikiri ile Ingotse inajitokeza pale moja kwa moja. Nikiwa bado niko na uyoyo wakati wa stage yangu ndoko nilikuwa najiita Chibuta Ingotse.
Eh.
Lakini nikaona ile nikaliangusha hilo. So nikabaki Ingotse all time top scorer. So nikajiunga na Ingotse na safari yangu ikaanzia hapo nafikiri ya shule ya upili sasa.
Eh.
So ndio nikatoka Ingotse kwa Kakamega County bado, lakini sasa wale unatoka Kabras, mimi ni Kabras. Alafu sasa kule ni Watsotso. Umetoka Kabras umeingia Tsotso. Sasa angalau nimetoka nikaenda mbali na nyumbani. It was a boarding school.
Mm.
Ingawa pia kujiunga ilikuwa shida kwa sababu nilianza shule kama bado wiki 3 wafunge shule kwa sababu sikuwa na kamusi, sikuwa na Biblia. Walikuwa wamekusanya kusanya pesa kidogo.
Lazima Biblia ikuwe hapo.
Lazima iwe.
Eh.
Na hata kufika pale sasa walifanya hivi, kuna mmoja walimu tu kando akasema sawa.
Mhm.
Akaenda akaita mwanafunzi mmoja akampa Biblia yake na akampa kamusi yake. Nikatumia tu for admission alafu akarudishiwa.
Eh.
So kwa sababu ilikuwa ndio ujanja, sikuwa na
Hukuwa nazo.
ilikuwa maisha ya uchochole, maisha ya kulalia ngumi, maisha ya kujifunika ngumi.
Eh. Hapo utabidi umeexplain kidogo. Kiswahili hapo imetupiga chenga.
Ukilalia ngumi alafu unajifunika ngumi, yani umelala hapa alafu weka mkono hapa juu ya. Yani maisha una yani unakula chakula fumanizi, yani unakaa ni kama mwenye unataka kutoroka.
Masikitiko.
So ilikuwa ni maisha ambayo nafikiri, lakini kwa mapenzi ya Mungu.
Mm. Nikuulize, hii time father na mother wali separate na wewe ndio last born, si ndio?
Naam.
How was it? At least watu wengine wamegrow na both parents, yeah? But sasa wewe ndio inakuja kukupata bado ukiwa mtoto mdogo.
Ulikuwa ni wakati mgumu kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto wa mama kwanza kitambo.
Mm.
Hata nikijiita mtoto Nora, mwana Nora kwa sababu mamangu ni Nora. Ni muda wangu wote nimekuwa ni mtoto wa mama sana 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 sana. Yaani nilikuwa nakuta mpaka hata nimekaa kila niko melala kando yake.
Mm.
So kulikuwa ni kama giza mbele yangu. Nilikuwa katikati ya msitu ambao kulikuwa na giza totoro wakati huo, kwa sababu umezoea kukaa na yeye. Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinanitia moyo tu baada ya darasa la 8, Nikiamka asubuhi ilikuwa ni kuchukua ng'ombe wetu wa tatu wanne na upeleke mtoni, alafu nilikuwa na kijiredio bora kina battery.
Mm. Mm.
Naanza kusikiza tu vipindi kuanzia KBC asubuhi wakati huo, unasikiza Mchaka Mchaka na Elizabeth Obege labda wakati huo, yani ni radio tunakusikiza.
Wakati huo mtu anasoma taarifa ni baba yangu Jacob William Maunda.
Na yule jamaa kuna wakati mmoja alinichanganya sana.
Mm.
Wakati mmoja nasikiza, ilikuwa jioni, hali ya anga ilikuwa utusi utusi hivi, yani kulikuwa na hali ya anga ilikuwa ni kama kulikuwa na ile fog and mist.
Mm. Eh.
So nasikiza jioni kipindi akifanya Mambo Mbotela.
Mhm.
Na wakati huu Mambo alikuwa na rekodi tatu, ameweka pale ngoma tatu za My Lovely Elizabeth.
Mhm. Yes.
Kuna ile imeimba na Kaimba Africa, alafu na nyingine Kanda Bongoman.
Mhm.
So alikuwa anaweka na kuuliza tofauti iko wapi. Kisha ilipofika wakati wa taarifa, ilikuwa ni tit tit ti, ifuatayo ni taarifa habari, msomaji ni Jacob William Maunda, na alikuwa na staili yake tofauti sana, Jacob William Maunda.
Mm. Mm.
So baada ya kusoma taarifa, wakaweka kibao cha William Maunda, mapesa mengi ulionayo yamemzua Mera toroke, sasa namfata Mombasa.
Mm. Yamemfanya Mary atoroke, sasa namfuata Mombasa. Mofaya.
Changamwe na Chani tumekwenda tononoka.
Nimekwenda alo ayaya hatari.
Unakumbuka? Amesema ikabidi tu kwa Muka.
Muka Super International Band.
Muka ni wapi?
Muka ni ushago kwetu sasa.
Muka. Amesema sasa imebidi nirudi kwetu Muka.
Muka eh
So nikajiuliza amesomaje taarifa pia akaja akaimba tena.
eh
Unajua nilikuwa na akili nataka nijue ilikuwaje amesoma taarifa pia akaimba.
eh.
Unajua sikuwa najua naye akili kwamba nyimbo zinarekodiwa na zinachezwa.
Mm.
So alinichanganya sana na alikuwa miongoni mwa mentor wangu by the way, Jacob William Maunda, kwa sababu kuna wakati nimesikiza All African Games akiwa na Marembi Lomala wakicommentate.
Yes, nice. Yes. Yes. Mm.
Alikuwa na sauti unique, alafu alikuwa na muziki, lakini kile kibao nahangaika Mombasa bado hicho nafikiri kitakuwa na yani watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembwekeze, vining'ina vitasikiza ule ni wimbo, nafikiri kwamba utabaki kuwa unique.
Hatari. Mm. Ni
So nafikiri Jacob William Maunda alikuwa miongoni mwa wale vigogo ambao walikuja akatulea sana.
asante. Yes.
So niliposikia ni babako nikasema then kumbe ni talanta.
Yeah. Ni ukweli.
Alikuwa mtu wa sports pia, lakini wewe si msanii, wewe ni mtu wa reggae.
Mm. Mimi. Ai, kwani mimi nimecheza kwa bandi ya Fathe.
Bado ipo.
Nimecheza gitaa band, okay, band iko, but sasa kila mtu ameshika. Tulikuwa tumeshikana kama brother tukaform band tena, but sasa mmoja alienda USA nini.
Amkutaka kuendeleza watu walipotoka then.
Ngumu, watu wali disappear.
So nafikiri legacy ya mzee, nafikiri penye yuko hana raha na wewe.
Kwa nini si bado niko kwa utangazaji?
Nafikiri mzee no, mzee penye yuko hana raha na watoto wake, kwa sababu mzee alikuwa ameweka legacy na foundation.
Si bado niko kwenye radio. Mimi bado iko, sikia Mukangai.
So
Niko kwa radio, ndugu yangu Sama kwa radio.
no ngoma bandi yake inaendaje?
Sikia, Peter kwa radio, Abel kwa radio, like we have four brothers on radio.
Kwa radio.
Unaona? Hapo kwa band.
Sasa hapo ndio mzee ana raha.
Sasa tunaimba lakini tunaimba muziki tofauti. Sasa hii tunaimba reggae.
Kwa sababu napiga reggae.
Hii tunaimba reggae.
Nyi wote watu wa reggae.
Hii tunaimba reggae sasa hii.
So nafikiri Jacob William Maunda alikuwa mwanamuziki matata sana, na kuna wakati pia nikafuatilia historia yake, kumbe hata hakuwa Kenya.
Mhm. Mhm. Mm.
Maisha yake mengi ilikuwa ni Bongo.
Mm.
Mambo mengi alifanya Bongo ndio akaja KBC. So nafikiri popote alipo, najua kule pia naamini kuna studio zao pia wanafanya kazi huko juu.
Huko juu.
Kuna studio zipo na kule studio ni dhahabu. Nafikiri kila kitu yani malaika tu wanapanga kamera na vile vitu wanapiga. So na imani kwamba siku moja wakati parapanda mwana atakapolia tutakutana nao kule juu.
Yes. Hao ndo watakuwa tayari wanatutangazia. Ama hao ndo watapiga parapanda.
Na huko tutawajoin huko kutangaza ama kuhubiri.
Ni uko.
So KBC nafikiri ulimaliza swali mamangu alipokuwa ameondoka katuo, ule muda mfupi ni radio ilinifariji sana.
Mhm.
Ilikuwa nasikiza tu vipindi, nikienda kulala usiku nasikiza hizo ngoma tu. Ilikuwa ni kama 24/7 kwenye radio tu.
Yeah.
Na tuko na simu wakati huo. Lakini sasa aliporudi kilikuwa ni kama awamu ya giza tu.
Mm.
Kukaa bila mama ilikuwa ni kama kwangu ilikuwa, lakini mwisho aliporudi maisha yakaendelea tu.
Ni ukweli.
Naam.
Sasa umeenda high school.
Mhm.
By hata mimi nikumbusha, unajua pia vile umesema mzae alikuwa Tanzania, huko ndo alimeet mama yangu.
Mm. Mm. Oh, mamako si Mkenya?
Mm-mm. Alikuwa MTZ pia.
Ni Msukuma ama ku
Sasa walimeet sasa huko Tanzania ni waitagwa Wameru.
wame aha.
Lakini lugha wanaongea ni kama Kimasai ya Kenya.
Kimasai cha Kenya. Aha.
So walimeet wakiwa class 4 Tanzania.
So wajomba wako wako Kenya.
Huko Tanzania. Mi hata
Nyanyako mzaa mama yuko hapa Kenya.
ako Tanzania.
Wao
Alipass last year ikiisha.
mko in touch lakini 120.
Alikuwa 120 years old. 120 years old.
By the grace of God.
Mm.
Si kila mtu atafika huko bana.
So tulikuwa tunamuita bibi. Huko hata sasa vile tulikuja Kenya, hata sisi tumelelewa Tanzania tukiwa watu hii.
Ndio utapata grandmother anaitwa nyanya.
Nyanya.
Unapata ikiwa strange.
Nyanya, shosho, unashangaa. Unajua kule ni bibi mtu.
Wewe Tanzania tunamuita bibi.
Kuna wakati mimi kutoka kazini, kuna siku moja nimezua mjadala, nimetoka studio kuchelewa.
Mhm. Yeah.
Kisha nikapost kitu kwenye Facebook. Mtu akauliza, wewe bibi yako sasa atakuacha? Mimi nikamwambia bibi yangu aliaga dunia 1990.
Mm. He.
Watu wakanikashifu, wewe unatakia mama Nora mabaya nini na nini. Ndio watu wakaambia hapana, bibi ni nyanya.
He. Ah, ni kweli.
Unajua kuna tofauti ya mke. Utasema huyu ni mke wangu na huyu ni bibi yangu.
Mhm.
Bibi yangu ni nyanyako. So ulikuwa umezoea Kiswahili cha bibi.
Yes.
Kuja hapa Kenya nyanya.
Naitwa nyanya ama shosho.
Shangaa hii ni tomato ama nini? Ukashtuka. So maisha ya bongo yalikuwa hivyo. So mimi aliko kuna baadhi ya watu ambao walitangulia mbele za haki.
Mm.
Jacob William Maunda alitangulia mbele za haki, Bill Omala mbele za haki, Erude Gladys pia alikuwa baadhi ya watu ambao niliwasikiza sana zama zile wakipiga shughuli, ndio hali ilivyokuwa.
Mm. Gladys Erude. Mm. Ni kweli.
Naam.
Sasa imagine, fikiria hii scenario, mimi hao watoto unataja, nikigrow wamenizunguka.
Ulikuwa unakaa nao KBC hapa Jogoo Road.
Sasa unajua nyumba za KBC. Kwanza tulianzia Ngumo. Zamani watu wako ishi Ngumo. Then sasa ndo tukahamishiwa plot 10.
Jogoo Road. Plot 10 KBC.
Hapo sasa KBC hizo nyumba hapo Jogoo Road, unaona?
So hao watu wote mlikuwa unakaa nao Kadilo, Obege
So watu wote kina Edward Kadilo, kina Obege, so watu wao sisi hucheza kwa estate pamoja, una get.
pamoja.
So una feel umeona huyu mzae kwa TV, ndio huyu hapa.
Hapa hivi.
Unaona ilikuwa very, sasa imagine hiyo atmosphere.
Na unajua KBC ilikuwa moja, hatukuwa na TV nyingine. Sasa unaweza tu ukapata KTN, Citizen, NTV, TV47, lakini sasa hii iko tu KBC.
Exactly.
Ukitune tu hapo unajua kwamba leo kuna vioja mahakamani, kuna vitimbwi hivi na hivi. So watu mlikuwa mnakaa nao.
Na TV ilikuwa inafungwa.
Na mimi ilikuwa ndoto yangu, na wakati paka nikavunja radio, kuna wakati nikavunja radio nikitaka kuangalia kwamba mpira unachezwa hapa na mtangazaji yuko wapi. Yeah. Nilishughulikiwa sana. So na kiasi ulikuwa na bahati. Ulikuwa na bahati, ulikuwa unakaa nao.
Ah, yeah. But sasa nilikaa nao kidogo tu, alafu nikapelekwa ushago.
Naam. Oh.
You can't believe the transition.
Baba hakutaka mchezo hapa Nairobi.
Ai, oji, tulipelekwa Mukaa.
Alikurusha kule Mukaa.
You can't believe the transition. You are from literally the city.
So Mukaa ni Ukambani.
Mukaa ni Ukambani.
Kwa sababu alikuwa anasema imebaki nirudi kwetu Mukaa.
Imebaki nireje kwetu Mukaa.
Kwetu Mukaa.
Oh.
So Mukaa tuseme ipo ni kaunti gani?
Makueni County.
Makueni County.
Ukitoka tu ukiwa Mombasa Road, ukifika town inaitwa Salama.
Salama.
Ukibranch from Salama, it's like 6 kilometers uko Mukaa. You can even walk from Salama to Mukaa.
Sasa hivi ukarushwa huko ukiwa kama darasa la ngapi?
La nne.
Oh, sasa wakati nafikiri sasa ulikuwa na bahati, ulikuwa umetangamana nao.
Sasa unaweza imagine.
Sasa mimi ilikuwa ndoto niwaone sasa hivi kwa sababu nilikuwa nawasikiza tu. Mtu kama Jaco yeye nilikuwa nakaa Mungu mdogo akitangaza mpira, Ali Salim Manga, unatamani kuona mtu anakaaje. Unasikiza Bill Omala, huyu mtu anakaaje? Maswali kwa wanafunzi. Unamsikiza huyu jamaa unakaa William Maunda. Huyu jamaa anaimba saa ngapi? Ametoka kusoma taarifa sasa hivi.
Yes.
Na ikumbuka hiyo jioni, hali kumekaa kumetulia, mambo Mbotela akishatumaliza hivi taarifa, msomaji ni Jacob William Maunda. Na baada ya kumaliza tu hivi, pa wimbo.
Wimbo.
Na nafikiri pia nyinyi, wewe na wenzako pia, ili jina Maunda linafaa lijitokeze.
Ni ukweli.
Lijitokeze ndio mzee atakuwa na raha, kwa sababu mzee penye yuko asipokuwa na raha, wewe pia utakuwa na raha hapa chini.
Ni ukweli.
Mzee anafaa uwe na raha kwamba jina la Maunda linaendelea. Mtu akisikia na lakini kwenye kitambulisho kama lipo pia, hiyo ni faida.
Kwa kitambulisho ni Stephen Jacob Maunda.
Oha, Steven.
Complete Jacob Maunda. We ni somo.
Yaani ni somo. Wewe ni somo, yaani
So ukaenda Ingotse.
Nenda Ingotse.
Maisha Ingotse iko aje? Umetoka home, umezoea kuwa mtoto wa mama, sasa umeenda boarding.
Ameenda boarding, ilikuwa ngumu sana, vigumu sana. Niliona yani kuishi bila mamangu vilikuwa vigumu. Kuna wakati nimekaa kwenye uwanja wa michezo. Ilikuwa siku yangu ya pili ama siku ya tatu. Ilikuwa tu ni siku za mikosi mikosi tu. Kwa sababu ninapoingia darasani mara ya kwanza kabisa nimeanza maisha bila mama. Amenizoesha kwa sababu nikitoka kwa nyumba mama akawa ameniambia, amenipa coins za 20. Amenipatia tatu. Hiyo ni shilingi 60. Akaniambia baba yako sio nimekupatia hata kuongeza. Nikaficha kwa mfuko. So nikitoka Kakamega, ndio safari kwenda Ingotse. Kuna duka moja ilikuwa inaitwa Kairere. So nafika Kairere kuna room tu moja ilikuwa inauza uniform za Kakamega High, Musingu, Ingotse, Mukumu Girls, Mukumu Boys.
Yeah.
So nikiingia hapo kwa dressing room, naingia hapo mtu ameniambia ni kama alikuwa amechanganyikiwa. Wakati naingia kwa hii Kairere mahali pa kubadilisha nguo, Napata kuna msichana anaitwa Michelle Mwaura.
Yes. Hujasahau jina yake hadi leo.
Ule mtoto ametoa nguo zote pia anabadilisha. Nikashangaa huyu jamaa, wajua ilikuwa nilikuwa niingie kwa zamu.
Eh.
Yeye amaliza alafu mimi niingie.
Eh.
Sasa mimi naingia, alafu mtoto mweupe. Ay, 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 ay. Nimetoka vijijini.
Eh.
Nikampata mtu pia anabadilisha nguo, nikashtuka. Yeye pia akapiga nduru. Akasema, "Oh, pole, tukujua bado yuko ndani."
Mm.
So nikamaliza akatoka. Mimi kuingia nikapata pia amebadilisha chini, pia kuna nguo zimeanguka hapa kama 8.
Mm.
Kashangaa zilikuwa za kama za nani.
Mm.
So safari ikaanzia hapo, nafika town na babangu ndo naenda stage.
Mm.
Kulikuwa na magari 7 aside kutoka Ingotse, town Kakamega mpaka Ingotse.
Mm.
Haya magari 7 aside, kulikuwa na jamaa wasichana wengine wawili. So babangu amebeba lile sanduku la kwenda shule. So kuna wasichana akauliza, "Angalia, ona hii mono.
Gari ya Seven Aside inakaaje?
Ati mbuyu amebeba sanduku ndio anatembea.
Eh.
Acha ujinga." Nikaanza kuona sasa, kwani maisha gani haya sasa? Mimi natoka kule vijijini ambayo si ononge nini haya sasa?
Mm.
Seven aside kuna ile matatu ambayo mnakaa mkiangaliana.
Mm. Hapa na hapa.
Hapa unaikumbuka? Sio kama hujaipanda.
Eh, nishawahi.
Seven aside mtu anakaa hapo watu mna hata sisi hapa lakini okay, inakaa vile kuangalia inakaa seven aside sasa huko na
7. Oh, watu wamekaribiana hivi.
mnakaribiana.
Okay.
Wakati hatukuwa nasambaza. Sasa unakaa paka unaweka vitu sambaza.
Mm.
So nikaanza hapo safari yangu. Hawa tena wanashaniharibia siku. Ona hiyo mono. Sasa nikafika saa 8 hivi tu, muda mfupi baada ya lunch time.
Mm.
Nikapelekwa kule napewa chakula ambacho nakula. Ai, hiki si kama cha mamangu.
Eh.
Yaani sasa nikaanza kuona sasa maisha bila mama ndio. Imeanzia hapo hapo tu.
Mm.
Sasa nikatoka hapo nikaambiwa unaenda Form 1 East. Nafika kwenye uwanja na cross kwenda Form 1 East. Naambia ziko huko, nikapata madam, alikuwa tu Miss Juma. Naambia madam, kwa uoga tena, naomba kujua Form 1, akaniambia don't waste my time. Ai, sasa maisha itakuwa hivi. Yaani siku ya kwanza, don't waste my time. So nilipofika darasani, muda mfupi akaingia mwalimu hesabu. Lakini akili ziko nyumbani bado kwa mama tu. Umeuliza mama, na sema mama yangu angekuwa hapa saa hii, ilikuwa lunch time nimekaa after kuchunga ng'ombe nimekaa na mama na chini ya kivuli tunapiga story ama ametengeneza kama ni uji mnakuja.
Mm.
Sasa wakati huu nimeingia class, watu ni stranger wote.
Mm.
So kuingia nikakaribishwa, kulikuwa na watu wengi sana darasa ilikuwa imejaa. Sasa wiki mbili ndio shule ifunga matatu. Jamaa wangu alikuwa anakaa Joseph Matuaka, alikuwa anakaa hapa mbele na Anyonje Herbert. Mara mwisho muona pale KBC pia alikuwa wanahabari. So tukikaa hapa mbele dakika chache akaingia mwalimu hesabu. Kwa anaitwa Mr. Odota. Lakini alikuwa mtu anateka.
Mm.
Hakuwa anacheka vile. So alipotu ingia hivi akasema, akarudisha vitabu. So akasema, if you know that you have failed number 1, 2, number 1, 2, 3, can you step forward? So mimi before nijitetee alikuwa ashaniweka chini.
Mm. Eh.
Nani dakika chache ndio nimeingia class. Before unajua huwezi kujitetea. Ashakuwekelea. Sasa akili zangu sasa mamangu angekuwa hapa. Yaani mamangu angekuwa hapa. But nishawekelewa hiyo sasa anasema if you know that you have failed number 1 2 3, can you step forward?
Mm.
Nikasema Undertaker. Wanasema tu Undertaker ndio huyo, Undertaker.
Eh.
Hakuwa anacheka.
Yes.
Sasa nikashughulikiwa. Dakika chache kidogo nini ilitokea, jamaa alikuwa anaitwa Sore.
Eh.
Alikuwa prefect akaandika noisemakers.
Mhm.
Within a short time, ile kati ya saa 9 na saa 11 ndio ilikuwa mnaenda preps wakati huo, mnaenda mnatoka class, mnaoga nini na nini, so akaandika noisemakers.
Yes. Mm. Mm.
Hiyo noisemakers tukaitwa staff room.
Uko ndani.
Mimi naona tu mamangu sasa na yeye ametuambiaje?
Uko ndani kwa lift.
Ametuambia niko ndani, niko ndani na hata jina langu aliweza atu unaitwa nani, nikampa jina akaandika. Sasa tukaitwa kwenda staff room, mwalimu amekaa, ilikuwa jioni bado hajaenda nyumbani.
Yeah.
Sasa amesema watu wafuatao enda muone Mr. Pompi.
Eh.
So si tukaingia staff room. Mkaambiwa hata mimi nilijibu, mtaka kuwa nani? Nikasema nataka kuwa na Pompi. Walimu wakaanza kucheka.
Eh.
So kumbe Pompi ni nickname.
Eh.
Huyu jamaa alikuwa anaitwa Ken.
Eh.
Someone Ken Waliaula. Kichwa chake I think ilikuwa inakaa kama kwenye gazeti la Nation kulikuwa na cartoon inaitwa Pompi.
Mhm.
So ilikuwa na kichwa kama chake.
Mm. Wa ya.
Sasa tumesema unataka kuona Mr. Pompi. Walimu wakaanza kucheka wote.
Mm. Eh.
Pompi kumbe yuko hapa.
Eh.
Enda chini. Alitushughulikia. Hiyo sura kuitwa Pompi. So mimi nikaanza kusema hapana. Nikaambia one of my friends, hata kama nikienda nyumbani nitapita tu mtihani, kama ilifaa nipite nitapita tu.
Eh.
Haya mazingira si mazuri kwa sababu yeye jioni fani nimezoea kaa na mamangu nikisikiza mambo Botela akifanya kipindi jioni kwenye KBC.
Eh.
Sasa ni kwa mazingira tofauti. Siku ya kwanza nimepigwa na mwalimu hesabu.
Siku nyingine jioni apigwa na Pompi, kumbe si jina lake. Walipojua, walipocheka, naye pia hakujua kama si ni wageni. Yeye alitushughulikia tu kwa sababu pia tumemtukana.
Eh. Eh.
So nafikiri nianza kupata nafuu kidogo the following day walipokuja kuanza kusoma ufahamu wa Kiswahili.
Mhm. Mm.
So nilipoanza kusoma ufahamu, nilikuwa nasoma kama Jack Oyo, William Maunda kiasi, akina Kadilo. So wanafunzi wakaanza kuvutiwa.
Mhm.
Wakasema next, watu wakasema acha amaliza kusoma. Nikaanza kufeel at home. Lakini sasa jioni iliyofuata wakati kwenda preps nimekaa kwa uwanja. Sasa akili ziko nyumbani, naona kama nimekaa na mamangu sasa.
Mm. Mm.
Yaani kila kitu niko na mamangu tu. Kengele kumbe imepigwa sijasikia.
Ala.
Nasikia nimepigwa tu kofi pa. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Mr. Okemo. Anasema kengele imelia mbona hujasikia? Yaani nilikuwa naona kama nitoa nyumbani kwa nini kuingia class.
Amekurudisha tena hapo.
So maisha bila mama nafikiri high school nilianza kuzoea sasa after form 3. Hata form 2 ilikuwa ngumu bado.
Eh? Form 1 yote ilikutesa?
Ilikuwa ngumu. Niliteseka. Niliteseka kwa sababu nami ni mtoto wa mama.
Eh.
Lakini enough ni kwamba first time nilikuwa wiki mbili ama tatu nikarudi nyumbani.
Mm.
Sasa second time ilikuwa ndefu.
Urudi nyumbani umekonda.
Nimekonda. Nilimkumbatia mama. Nafikiri nilikuwa nimezoea maisha, yani mama ndiye alikuwa kila kitu.
Eh.
Nafikiri ilikuwa sikujua hata kama labda ningekuja nioe nikae na mtu mwingine kama si mama.
Mm.
Lakini mapenzi ya Mungu ni tofauti.
Ni kweli. Ehe.
Yeah.
Ukasoma. Oh, so ulijoinaje football team ya Ingotse?
Ingotse football team siku nilijiunga nayo wakati wali hiyo siku ya kwanza niliambiwa niende kwa uwanja, lakini nikasema hapana, niende class nianze kujua kunavyokwenda, nikakaribishwa na viboko.
Mm.
Hiyo sasa hata labda ningeenda road show nao.
Mm.
Ilikuwa inaitwa road work, lakini sikuenda nao.
Mm.
So baada kama ya mechi tatu kulikuwa na inter classes. Nikaanza kucheza cheza kidogo, nikaanza kuonekana. Lakini siku participate sana fully katika ile school team kwa sababu ya nafikiri nilitoka high school primary kama nilikuwa nimevunjika mkono. So nilikuwa kocha, sikuwa na mpira kama ungeniweka mbali sana.
Na pole. Mm.
Focus ilikuwa sasa ni kutangaza tu.
Mm.
Wakati sasa ilikuwa tu ni kama wakati sasa nimetoka huko nilikuwa na waiga wa Jack Oyo, William Maundo tumemtaja huyu, alafu nikaanza kumuiga pia marehemu Waweru Mburu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati pia alikuwa ameanza kuinukia sana akiwa Royal Media Citizen.
Ah.
By the way msikilizaji, nilipomuona Shatta Boy, nilimuona Mkenya ambaye azingatii sheria, vitu kama hivyo nikaanza kuwaiga.
Mm. Ehe.
Sasa nikafikiri kwamba ilikuwa ni kitu kime nisukuma mahali. So mpira si kupiga at high level, lakini nilifunga funga mabao.
Mhm. Mm.
Kwa sababu nikiangalia historia ya shule, I think mimi ndio top scorer mpaka leo.
Mm.
Nilifunga mabao mengi sana. Ile ma inter classes mkikutana na shule za nje unafunga. Nilifunga funga mabao muda mfupi ambao nilicheza.
Mm. Nice. So ukamalizia hapo hapo.
Form 4 nilifanya tu Ingotse.
Mm.
Sikuenda shule tofauti.
All right. Then from there?
Nikarudi nyumbani baada ya form 4. Nikakaa nyumbani kidogo. Kukakaa nyumbani kuna ndugu yangu akaona nakaa kwa nyumba sana. Kulikuwa na wakati huo ile ni ya CDF ya kujenga barabara. Sasa ndugu yangu akanipeleka kujenga kulima barabara. Kuna jamaa rafiki yake alikuwa hapo engineer, so akampa nafasi ya kunifanyia naye nikitafuta labda ndio baadaye niende shule.
Mm.
So nikalima barabara karibu mwaka mmoja. Kuna barabara wale ambao wanatoka kule magharibi watakwambia. Magharibi, unajua historia ya volleyball Kenya ilianzia magharibi.
Mm.
Kuna mahali paitwa Kulumbeni. Hii ndio imetoa mavolleyballers hawa unaona hawa kina Makuto nani.
Mm.
So kuna barabara kutoka Kulumbeni unakuja kuna mahali paitwa Chenjeni. Kutoka Chenjeni unateremka unaenda mahali paitwa Mukangu, ukiteremka hivyo. So nilima barabara karibu mwaka mmoja.
Mm.
Huu mwaka mmoja nikakaa nyumbani, ndio baadaye kilichotokea sasa nikawa ni maplapla sana kuitwa kuingiwa kujiunga na hivyo vya wanahabari.
Mhm. Mm.
Bado nipata nyingi sana za college technical nini na nini. Lakini nyumbani pia my brother hakutaka nifanye wanahabari.
Mm.
They are telling me kwamba hiyo kazi hiyo hii ni wanahabari haina kazi. So walikuwa wanataka niende nifanye pharmacy ama nifanye elimu education.
Mm.
Lakini my mama akasema hapana, kile kitu ambacho anataka kufanya waje tu afanye.
Mm.
Alisema tu akasema anataka kusomea wanahabari, wacha asomee wanahabari.
Mm.
Lakini wanasema kwamba yeye na nini. So nikaja Nairobi. Kuja Nairobi kulikuwa na NGO fulani I think ilikuwa nasema kwamba wana sponsor watu kwenda college.
Mm. Ngoja hii part ya kukuja Nairobi. Does it mean haujawahi kanyaga Nairobi all through?
Hapana, sikuwa nimewahi kanyaga Nairobi.
Eh?
Mimi ilikuwa mahali naenda mbali Kakamega town.
Eh.
Yaani umbali mahali Kakamega town. Sababu hata sikuwa nimefika hata Vihiga.
Eh.
Sikuwa nimefika. Okay, Vihiga nilifika kwenye matanga ya marehemu nyanyangu na that's a small town, si ati ni kubwa.
Mm. Mm.
So town kubwa ambayo nilikuwa nimeenda ni Kakamega peke yake.
Okay.
Hata kuja Nairobi I think Nilipata tabu sana. Nafikiri wakati unakumbuka magari ya Akamba.
Na kamba basi. Kuna anko yangu alikuwa anazipeleka.
Alikuwa driver.
Eh.
Walikuwa na nini pale karibu na fire station, ndio kulikuwa na nini yao hapa nini.
Stage yao.
Ya Kamba.
Mm.
Kwa sababu nikitoka nyumbani wakati huo jioni nakumbuka kulikuwa kumenyesha sana.
Mm.
Hasa ndugu yangu amenipatia nauli na kuna baki nyingine ilikuwa imeraruka kando, lakini kuna nguo zangu pale.
Mm.
Sasa Kakamega, nafika Kakamega town, mvua inapiga kupiga. So nakumbuka niko waiting room, lakini naambiwa kwamba space imebaki gari ni moja tu peke yake.
Mm.
Na kwenda Nairobi ni 1200 na mimi niko 900.
Mm. Mm.
Sasa sina simu naweza pigia ndugu yangu nimwambie aniongezee.
Eh.
Sasa nimeanza tu kuhangaika vile sema nahangaika Mombasa. So mimi nahangaika Kakamega.
Mm. Kakamega.
Kulikuwa na wakati nilikuwa na niko pale waiting room, kulikuwa na ngoma zile kitambo walikuwa nacheza, sio ilikuwa station gani?
Mm. Mm.
Kulikuwa jamaa alikuwa anaitwa Matthew nani ule mwimbaji kutoka kule Central.
Mm.
Derererere, derererere. Kuna ngoma pale kanapiga. Sasa mimi niko na mawazo.
Mm.
So yani tu Mungu vile Mungu hutumia watu, nikatoka nikaenda. So kufika mahali kuna petrol station, nikapata my cousin yuko hapo.
Mhm. Mm.
Kaambia sasa nisaidie simu nipigie ndugu yangu aniongeze 300, akasema haina haja, shika 500. So nikarudi.
Eh.
Ilikuwa baki space ya mtu mmoja tu. Na pale penye mbaki kulikuwa pia kuna vuja kwa sababu watu wamekaa viti ambavyo kwa nini.
Eh.
Mimi nikajirusha ndani.
Ala. Basi inavuja.
Hiyo inavuja, kamba inavuja. So kufika hii Nairobi ilikuwa
Wala hajui basi inavuja ni kwa gari na inanyesha, ni maji inaingia ndani.
inyesha ndani hapo hapo sasa. So kufika Nairobi ilifaa nipokewa na sasa hivi nitamuita my ex ama ni alikuwa rafiki yangu wa tangu girlfriend wangu wakati wa tangu naanza kujielewa kwanza.
Kutoka Kakamega kuja Nairobi. Ukianza kuchimba barabara sasa.
Nimeanza kujielewa sasa, so alifaa nipokee.
Mm.
So yeye kunipokea tumefika Nairobi, nafikiri alifika mapema town.
Mhm. Mm.
Sasa tumepanda lift.
Eh.
So lift kumbe inafaa tushukie wapi? So mimi nilifuata watu wa kwanza tu kushuka.
Eh.
Lisifika. Sasa kuangalia yuko.
Ala.
Kumbe nimeshuka na ilifaa tushukie sio wapi.
Eh.
Sasa ilibidi atakuja nichukue tena. Yeye panda lift mara ya kwanza. Mimi ndio watu wakitoka nikasema nenda nao.
Eh. We.
So akanivumilia tu, akanivumilia baadaye ndio ilikuwa maisha haya haya tu.
Mm. Ni kweli.
Mwishowe kazi ikatokea. So ilifaa nijiunge na Technical College, lakini sio ati ilikuwa inaitwaje.
Mhm.
Kufika hapa walisema wanatupatia scholarship.
Yes.
So tukafika pale kulikuwa na wanafunzi karibu sio 10,000 ama ngapi.
Eh.
Tukapewa t-shirt, tukaambiwa kwamba mtaanza shule sio mwezi wa ngapi. Tukakaa mwezi ukapita. Uliofuata ukapita. Dadangu akaniambia hapana, kuliko kukaa kwa nyumba anza kufanya kibarua kidogo.
Mhm. Mm.
So nikaenda Kibra kwa shemeji yangu.
Mm.
So Kibra hapo nilikuwa nakaa Mashimoni Kibra.
Mm.
Sasa nikiwa Mashimoni tulikuwa na kazi ya mjengo kule Gashe.
Mm.
So nilikuwa natoka kwa nyumba saa ngapi kwa sababu sikuwa na alarm. Ule Muislamu wa kwanza kwanza kuswali.
Mm.
Saa 9 unaamka na yeye.
Yes. Mm.
Unakaa una strong tea yako unapiga unatoka. So ukitoka unaenda paka kwa mguu paka West pale Peponi Road hapa, alafu na connect na so ukifika pale mnaweka peana ID zenu.
Mhm. Yes.
Wanaziangalia. Ukiwa na bahati uchukuliwe, usipochukuliwa unarudi kwa nyumba tena.
Mm.
So nikapiga piga. I think kuna muhindi mmoja akanaribia siku.
Mm.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Mtua. So tukiwa na Mtua, nilikuwa nasafisha kazi ya mjengo, nilikuwa nasafisha washroom.
Yes.
Sasa washroom I think ilikuwa na matope, so ilikuwa imeosha nikakanyaga tena hapo na matope.
Mm.
So kabla nisafishe muhindi akaja akauliza, amekanyaga hapa. So Mtua baada ya kusema hata tujue akasema ni huyu. Ai ai ai. Akasema hapa si peleka ujinga kwa mamako. Ai, sasa huyu muhindi. Nikashangaa huyu Mtua angeweza kunitetea tu aseme hatujui ndio tu.
Eh, ndio ndio.
Akasema tu ni huyu. Akasema muhindi akanitukana nini na nini, lakini tukavumilia.
Eh. Mm.
So tukapiga vibarua Kibra pale Mashimoni. Nilifanya karibu miezi kadhaa. Nilikuwa nalipwa 700.
Eh. Per day.
700 kila Ijumaa.
Hati wiki inaisha unapewa so saba.
Kila Friday 700. 700. Na 700 ilikuwa pesa si kwa mbaya. Lakini sasa hapa shida katikati umekula lunch wanakata kama 400.
Mm. Kaka, unapenda chakula aje?
Wanabaki na kama 400. Sasa nilikuwa nakaa na shemeji yangu, mashemeji wawili.
Unakula, unakula, unakula.
Sasa mashemeji zangu
Nikuulize 400 out of 700 on food.
no 700 tulikuwa na changa changa watu kama wanne, nilikuwa nakaa na mashemeji zangu kwa nyumba ya 800.
Ai. Ai, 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 ai. Okay. Eh.
Ile kwa pale tu kwa railway pale Mashimoni.
Yes.
Hata gari moshi likipita unasikia inatetemeka, udongo unaanguka.
Mm.
Lakini sasa ulikuwa unachanga nikiweka pale 200 au 200 kwa sababu kazi inaenda kwa mguu.
Ni ukweli.
I think pesa naweza kumbuka kama kuna kitu nilifanyia cha muhimu Nikifika pale DC pale DC niende Mashimoni, Kibra, nilinunua jezi ya Arsenal. Niliona jezi imeandikwa Henry na nilikuwa napenda Thierry Henry sana.
Bas.
Hiyo nikafika hapo, nikasema hapana, hiyo jezi nikachukua na ilikuwa 200 ama pesa ngapi. Hiyo ndio naweza kumbuka nilifanyia kitu cha maana. So kibarua kuisha, nikarudi sasa Limuru kwa dadangu.
Mm.
So Limuru pia nikarusha sasa tena kwa kampuni ya maua.
Eh.
Kampuni ya maua inaitwa Bekia.
Mm.
Sasa kwa maua pia nikapata huko walikuwa wanafanya kazi ya mjengo. Sasa shida nao walikuwa hawana wheelbarrow, hawana. Sasa nilikuwa nachukua gunia naweka pale mchanga alafu naweka kwa nini hapa hivi.
Kwa shoulder.
Napamba.
Kumbe uliunga hivi.
No, lakini
Sio gym.
iliniumiza sana. Sasa kitu ambacho mwisho sasa nikapelekwa kwanza kuosha greenhouse huko juu.
Eh.
Hii nayo ilikuwa ngumu. Mahali pa kanyaga shida. Kuosha greenhouse, ilikuwa shida.
Hey, hey, hey.
So from then
Unapanda juu ya greenhouse uoshe juu.
lakini I think pesa zilikuwa zimeongezeka.
Eh. Eh.
Nilikuwa napewa 2300.
Nice. Per month.
23, ziko pesa.
2300 Per month.
Pesa nyingi sana. 23 kwa mwezi. 2300. Walikuwa wanipatia 2500. Sasa hapo kulikuwa I think hata kama nikikula sana nilikuwa nabaki hata kitu kama 1800.
Ah. So hauwezi maliza na chakula.
18 ilikuwa sawa. 18 nikimtumia nani girlfriend wangu nimtumia pale airtime na nini na nini, nilikuwa nabaki na kitu.
Eh. Mhm. Nice.
Hata sister yangu namtumia kama ongeza kama hata 500 kwa rent.
Mm.
So ilinisukuma sukuma nikapeleka baadaye kwa greenhouse, kwa nini kwa cold room kuanza kupanga maua.
Mm.
Ila nenda Netherlands huwa unapanga alafu napeleka kwa lori na hasa ilikuwa ni kama saa hiyo ilikuwa kama privilege.
Inaenda. Eh.
Ile place ni baridi. Nikasa pale angalau mnapata chai ya saa 4 ya saa 10, alafu akaongeza mshahara kutoka 2000 mpaka sasa 5000.
Mm. Mm.
Sasa sisi ilikuwa highest paid.
Waka double sasa.
Highest paid.
Yes.
Lakini wakati ukafika tu December, nikaambia hapana, enough is enough.
Eh.
Kaambia sitaki kazi. Wakaniambia hapana, wewe unajua kufanya kazi, mbona? Wakanibembeza kasema hata sikulipwa.
Eh.
Nilitoa nguo za kazi nikawapatia, nikasema nataka kuondoka.
Mm.
So wakati huo
Nini ilifanyika?
niliona kama ndoto yangu sasa ya kuwa ya kutangaza mpira ama kuwa mwanahabari inadidimia.
Eh.
Na wakati huo nilikuwa nime apply nini, nimepata barua ya KCCT.
Mm.
Wakati huo ilikuwa ni Saini Multimedia, ilikuwa inaitwa KCCT, Kenya College of Communication.
Yes. Yes.
Walikuwa na nani pale Rongai bado na pia pale GPO.
Rongai, eh.
So nikaambia nichukue barua yangu Rongai. Sijui Rongai ni wapi.
Mm.
Nikatafuta mtu akanipeleka, tukachukua barua tukarudi kutoka Rongai. So nikaenda nyumbani nikasema sasa ndio hii barua kutoka Multimedia.
Ukarudi sasa ushago?
Ushago.
Eh.
Naambia sasa nataka mnisaidie. Because hivi bado nafanya hakuna kitu nimesave, sikuwa na chochote.
Wale ndugu zako walikuwa wanakuambia ukifika form 4 hutapata kazi kama yao, bado anakuambia nini?
Sasa na Mungu naye, wakati mmoja sasa my brother naye akawa ameenda TTC, sasa amemaliza mambo ya training, alikuwa Machakos Teachers Training College akamaliza.
Mm.
Sasa after kumaliza I think kuna pesa unapewa za kwanza. Lump sum alipewa sio 90,000.
Yes.
So yeye akachukua hiyo 90 akaamua kunilipia school fees.
Nice.
Na safari ikaanzia hapo sasa tu ya wanahabari.
Nice.
Ya kaanzia hapo I think ndio nimejiunga na college sasa.
Mm.
Najiunga na college I think tulikuwa na bahati ya kwanza kufanya vipindi pale KBC.
Mm.
Kurekodi upande wa TV.
Okay.
Kuna mama alikuja tu nani, kuna jina nitoka hapa hivi. Alikuja mambo ya career talk.
Mm.
So mimi wajua nilipojiunga na college nikaanza kuwa sana CU.
Mm. Mm.
So watu wakaanza kuniita pastor.
Ai, bado ndoto inakufuata?
Inanifuata tu.
Eh.
Nakwambia kitu kama nitakuja hapa na Biblia si hii haienda hivyo. Hii mpaka siku moja nitahubiri angalau nione watu wakiwa huko mbinguni.
Lisa.
So nikawa naitwa pastor. So kuna jamaa, yule madam after kuongea wakasema nataka mtu atoe vote of thanks na maombi.
Mm.
So jamaa akasema pastor. Nikapewa microphone. Nikipewa mic nayo ilikuwa nzuri sana. After kuzungumza madam akasema huyu jamaa ni mzuri.
Mm.
Akasema aje KBC anza kurekodi vipindi. Kuna nani, unakumbuka Michael Ahendera?
Mm.
Alikuwa upande wa TV.
Yes.
I think sasa niambia ni lecturer pale nini? St. Paul's University. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kufanya naye vipindi pale KBC.
Okay.
Kufanya naye Kiswahili tukarekodi rekodi, ndio tuko first year bado. Nikiwa bado first year, wakati huo kulikuwa na music festival, sasa shule watu wamerudi, wamekuja kuleta kupewa zawadi. Mimi nilifanya nianze internship, sina internship, lakini sasa nimerudi tu pale kushuhudia. So wakati ulikuwa unaongea Kiswahili kizuri sana. So mwalimu akasema kabla watu waanze kupata zawadi, Mukangai tu tumbuize kwa Kiswahili. So mimi kwanza kuzungumza nikaongea Kiswahili. Sasa kumbe nani alikuwa hapo ndani?
Mm.
Jalango.
Ala.
So Jalango alikuwa hapo ndani. Sasa akasema yule kijana Wednesday njoo Radio Africa Westlands.
Mm.
Nitakupa kazi.
Ala. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Enyewe Mungu.
Mambo ya Mungu, kwa sababu sikuwa hata internship.
Mhm. Eh.
Na nikaenda by the way.
Eh.
Akanipeleka kwa wasimamizi, najua wengi wanafuatilia, singependa kuwataja.
Mm.
Kuna baadhi ambao kulikuwa na hapa vikumbo hapa kule nini na nini na nini. So nikawa nimeanza because aliniambia kwamba nitakupa kwanza internship alafu labda ndio lakini nikawapo bado nilikuwa nimeapply KBC internship.
Yes. Tuone job yako kwanza. Mm. Okay.
So KBC wakaniita. Nikaenda kwenye panel KBC ni yao ilikuwa ni kama employment.
Mm.
Jamaa wamevaa suti kama watu kama 10 hapa.
Mm.
Internship tu wanakuuliza maswali bana.
Mm.
Lakini nikahitimu. Hapo nilikuwa nilipa internship KBC shilingi 100 ngapi?
Mm.
700.
Per month.
Ndio unasoma, unawalipa KBC.
Oje, wewe ndo unalipa ama wanakulipa?
Wewe unalipa KBC wakati huo. Sio kama bado niko hivyo. Wale ambao walikuwa wanalipa 700 kila unawapatia for training.
Unatoa do unawapea na unawafanyia job.
Uko internship. So nilikuwa pale mwezi mmoja, na wakati huo sasa unajua bado nasikiza KBC, ngaa touch kidogo kwa sababu ya vibarua hapa kule, kuna vipindi nimeanza kuviondokea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaanza kusikiza mpaka hata za kina Citizen sasa wameanza kutake over wakati huo.
Mm.
Wajua from 22 after nani Kibaki ame take over, Citizen ikachukua sasa ikakufunguka.
Mm. Kibaki ameingia sasa kukafunguka. Mm.
Sasa mtu ambaye ni fuatilia sana tangu nikiwa class 4, form 3 form 4 alikuwa Ali Kauleni, Ali Hassan.
Mm. Yes.
Na nikakuja nikavutiwa na Kiswahili chake.
Mm.
Jamaa alikuwa anafanya kipindi cha Bahari ya Lugha pale Radio Citizen.
Lugha. Mm.
So siku moja nikasema nataka kumtafuta Kauleni. Nikazunguka, mtu ananiambia Citizen yuko hapa. Penye amenielekeza, najikuwa niko Kibra.
Mm.
Nikapata mzee mmoja akasema, kijana bado kuna safari ndefu. Rudi hivi. Nenda Hurlingham. Yaenda hivi.
Eh.
Nikajikokota nikafika, nikaambiwa Ali ametoka. Alafu pale ile nje ya gate ya pale watu wako unfriendly sana. Jamani ni rudi huko onesha.
Mm. Pale kwa Kaiyaba. Rudi kwa Kaiyaba huko.
Rudi huko. Shangaa nimekosea nini? Mimi tu mtoto wa mama mboga.
Mm.
A son of nobody. Kitu ambaye hata hajulikani.
Hustler.
Akanisukuma. So baadaye nikasikia Radio Maisha imefunguliwa.
Eh.
Ali Hassan yuko Radio Maisha.
Yes.
So nikaamua nataka nimtafute.
Yes.
Kumtafuta Kauleni nikiwa pale town.
Mm.
Nikauliza magari ya kwenda Mombasa Road, nikaambiwa ni Embassava hapa.
Mm. Mm.
Wakati kwa 30 bob.
Yes.
Asubuhi asubuhi hivi nikafika. So kufika pale gate, nafikiri ndio naanza kutafuta Kauleni.
Mm. Mm.
Nikapata jamaa pale soja pale nje gate. Nataka kuona Ali Hassan, akaniambia ingia hapa ile gate ya katikati. Nikaona jamaa ongwana, jamaa wa G4S.
Mm.
Nikafika hapo nikampata Kauleni. Na nikapata soja, nikasema nataka kuona Ali Hassan. Una appointment? Hapana, akasema niachie namba ya simu. So nikamdanganya kwamba nimeshinda pia t-shirt ya Radio Maisha. Alikuwa anatoa zawadi ya t-shirt na kofia.
Mm.
Akaniambia hapa reception, nikapata msichana anaitwa Flo.
Mm.
So Flo akaniambia jina, akatafuta kwa list ya winners hakupata.
Mm.
Na akanipa tu kofia nani. Na akasema andika jina namba.
Mm.
Akasema nataka kuona Ali, akasema, akapiga simu akasema hayuko.
Mm.
So nikarudi mtaani tu, nilikuwa nakaa nime Hamza Makadara sasa.
Mm.
Sasa wakati huu niko college hiki nakaa pale Hamza Makadara. Najua unapajua sana. Sasa jioni moja napiga simu na namba ikauliza, unajua kwa 9 nyingi sana.
Eh.
9 karibu zote huko mwisho.
Mm.
Ati Steve, umenitafuta sana. Nini? Mimi ni mwanafunzi mwanahabari. Nataka sana, pia napenda Kiswahili, nataka tukutane.
Mm.
Akasema sasa, ilikuwa Jumanne. Akasema njoo hapa Ijumaa by saa 5 umefika hapa. Mimi ni nani?
Mm.
By saa 2 nilikuwa nimefika.
We.
Nakaa nangoja, naambiwa hajafika. So nikaona baadaye ametumia message saa 6 hivi.
Mm.
Wewe uko wapi? Mimi karibu natoka ofisini. Ndio nikaonesha huyo msichana, Ali amesema yuko hapa.
Mm.
Sasa ndiye akatuma jamaa Tomate Tongola. Tongola I think alikuwa internship. Aje anichukue.
Mm.
So nikaenda huko juu tukakaa na Kauleni, akawa na edit vitu kwenye kule edit.
Mm.
Akasema unajua kutumia hii? Nikasema hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa akanambia kesho tukutane hapa nje. Sasa wetu bado sisi tuko KBC internship.
Mm.
Lakini sasa najua mwanya kutoka kwingine mimi nita.
Mm.
So Saturday asubuhi nikafika pale Standard.
Mm.
Tena nilifika, alisema by saa 1, lakini by saa 11 nilikuwa nimetoka. Sasa nilikuwa kwa mguu.
Mm.
Nilikuwa natoka pale Hamza nikuja paka pale, najua unajua Posta.
Yes.
Ni cross, nifika pale sehemu mahali kume niingilia pale Vision Plaza.
Mm.
Alafu ndio niingia Standard. Kwa mguu tu, kwa mguu, nauli sikuwa na nauli.
Straight. Yeah.
So kufika asubuhi, Ali akaniambia leo tunafanya kipindi na wewe cha Nuru ya Lugha, Radio Maisha.
Mm.
Nikashtuka. Hivyo tu. So akaniambia kuna vitu ambavyo utasema hewani, kuna mambo ambayo inaweza kuwa mimi utajibu swamba na kuuliza.
Mm.
So nikifika pale KBC nini pale nime Radio Maisha nikapata jamaa mwingine alikuwa anajiita Maskini Mla Makombo.
Mm.
Alikuwa kutoka pale Kenya Mass pia. So Ali akasema kuna chemsha bongo. Kuna maswali nauliza.
Mhm. Mm.
Sasa Ali akanirusha maswali, I think nilipata 9 out of 10.
Eh.
Sasa akaanza kuona huyu jamaa anaweza, akasema Steve uko sawa.
Mm.
So tukaachana. So kwenda nyumbani mimi nilikuwa napiga tu simu kuchangia changia. Nikiwa mdogo I think pia si mdogo sana ndio nimeanza ile taaluma, nilikuwa na nickname, nilikuwa najiita kijana mtamu. Sasa shangaa kijana mtamu hata ilitokea wapi? Si nilipewa jina kama hilo nini na nini. So kuna wakati nikapiga simu akiwa kwenye kipindi na Wala bin Wala na Timothy Arege.
Mm.
Akaniambia huyu ni kijana mtamu, akasema leo tukutane hapa saa 8.
Mm.
Saturday tu. Mimi nikatoka kwa nyumba yetu hiyo saa 4. Tena kwa mguu pole pole mpaka Standard. So kufika akaniambia leo natangaza mechi na wewe.
Mm.
Ilikuwa mechi ya kwanza kutangaza 2010, ilikuwa ni kati ya Red Berets na Ulinzi Stars.
Mhm. Mm.
Akaniambia mimi nitakuuliza hili swali utajibu hivi. Hivi utajibu hivi, utajibu hivi. Hivyo tu.
Mm.
So tukaingia studio, akaniambia soma line up, nikasoma. Soma jedwali nikasoma. So akafed mic akasema, "Hey Steve, uko so live eh." Akasema nilipa vijana wengi sana bana, lakini wameniangusha, nitakupeleka kwa boss.
Eh.
Boss alikuwa Kizito na Mlanda.
Mhm.
Sasa Jumatatu akaenda Kizito. Akasema kijana amsikiza bana, kijana yuko sawa.
Mm.
Lakini kuna vitu vichache ambavyo inafaa hivi na hivi na hivi na arekebishe.
Mm.
So nafikiri safari yangu ilianzia hapo.
Mhm.
Kuvolunteer miaka kadhaa, si miezi, kuvolunteer miaka kadhaa.
Mhm. Eh.
Internship miezi 9 hivi, correspondent miaka 2, ndio nikapata kuwa ajira.
Mm. Mhm.
Sasa kule nikachia KBC internship nikaingia maisha.
Mm. Okay.
Safari yangu ilikuwa hiyo hiyo tu, nafikiri ndio mpaka wa leo.
Nice. So it looks like clearly a miracle that has been following you.
No, ni miujiza nafikiri, ni miujiza
Hiyo ndoto yako ya upasta haijakuacha, inakuongoza tu bado.
inaniongoza nafikiri, nimeona mkono wa Mungu.
Ni kweli.
Kwa sababu nikiangalia maisha ambao unapitia, sababu kazi ulikuwa unaenda kwa mguu unarudi, yani kuna wakati nimeambiwa na, lakini kuna mara ya kwanza kwanza hasa kabla alinde hasa niingie sasa kama internship. Akaniambia fika asubuhi, umtafute Anton Ndiema umpe CV yako na huyu mwingine sitamtaja.
Mm.
Akasema fika pale. So Ndiema nikampigia akasema nilikuwa ni Maroko kufanya injili, nimeenda nyumbani.
Mm.
So mwingine akashuka mbio kuja kuchukua CV yangu. Nilikuwa na kiatu kimekatika hapa, alafu shati langu hapo kwa kweli lilikuwa limeraruka.
Mhm. Mm.
So jamaa kuja kuchukua CV akaniambia, we, hii si bullfighting.
Hey,
Akaniambia si kwa maneno, vaa ndio urudi vizuri. Vaa vizuri ndio urudi.
kweli?
Hakuchukua CV. Asa yuko tu Standard, lakini siwezi ku. Akaniambia hivyo.
Mnakutanaga naye?
Hata msaada mara ngapi ameitisha, lakini sasa
Aya, aya.
kwa sababu naamini kwamba siku moja nataka nione ufalme, Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Mungu si Kamau. Mungu si Otieno. Mungu si Wafula. Yuko.
Mungu sio Mutua.
Yuko. Yuko. Hata wakati internship ilipofanywa nikaambiwa Geoffrey Mng'o akaniambia nilikuwa number 1.
Eh.
Kwa sababu ni internship ambayo interview niliitwa interview, nikaambiwa kuna wakati Ulinzi ilifaa icheza na Zamalek Continental Nyayo Stadium.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So nikaambiwa wewe ni reporter wa Radio Maisha, uko katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Huu uwanja wa Nyayo kuna mechi kati ya AFC, kati ya Ulinzi sasa na Zamalek. Tuchore taswira. So by the grace of God nilikuwa najua kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya Zamalek.
Mm.
Nikajua pia wa Ulinzi Stars. Sasa kwanza kupiga dakika 2 akasema hii imetosha. So nikaambia nilikuwa number 1 kwenye interview. Lakini sasa unajua nienda kutangaza mpira kama volunteer bado.
Eh.
Sasa wakakuja wakachukua my interns, mimi sikuchukuliwa.
Mm.
Sasa mwenye alikuwa anafanya wakati huo sports kwenye TV na radio alikuwa Sadik Shaban.
Mm.
So John, I think kulikuwa na choko choko ish ish kidogo kati ya Sadik Kizito na jamaa anaitwa Nzile.
Mm.
Ni kama sio alikuwa na suspension ama nini.
Mhm.
So John hatukuwa na sports.
Mm.
Yaani ukitaka kujua Mungu anafuatilia haya mambo, HR ilijua kwamba tuko na sports. Akauliza Radio Maisha ina sports. Huyo kijana alikuwa na ambao intern alienda wapi? Kumbe alikuwa amesha short change.
Mm.
Wameweka watu wengine.
Hey. Hello.
HR akauliza kijana yuko wapi? So mimi wakati fulani niko town tu hivyo kwa sababu nilianza nilivolunteer bado niko bado college.
Mm.
So niko pale town nimekaa lunch time. Watu wameenda lunch, sikuwa na kilo. I think ilikuwa na only 10 bob. Hiyo 10 bob ilikuwa nikitoka town nachukua mahindi ya 10 Muthurwa. Mahindi ya 10 Muthurwa nakula pole pole nikienda Jogoo Road.
Hamza.
Hakuna Hamza. Alafu nilikuwa nasema bado kuna nilikuwa nasema nilikuwa na jamaa wana, nilikuwa nasema kwamba aina roakeni yangu.
Tulikuwa tunapanda Rwakeni. Sasa magari, unajua Rwakeni?
Nazijua zile
Rwanda Kenya. Rwanda Kenya Rwakeni. Sasa Rwakeni ilikuwa 10 bob. Mkiamka mapema mnasema jamaa ain Rwakeni yangu.
Mm.
Hii niweka Rwakeni. Lakini sasa so 10 bob nikapigiwa na Kauleni. Steve uko wapi? Nenda cyber utume CV yako unitumie, alafu utumie Kizito. So nikatumia Kizito. Sababu wakati bado na volunteer tu. So nikitumia Kizito na HR akanipigia akasema, hiyo tu walituma tu wanipigia saa 9. Njoo Ijumaa. Sababu I think ilikuwa Jumanne.
Mm.
Kizito akaniambia njoo kesho.
Mm.
Kufika kesho akasema enda uone Popo Mjema pale anze kufunza kazi.
Mm.
Anze kufunza kazi kama internship. So I think ilianzia hapo. Kwa sababu nao hatukuwa na sponsor. Akasema huyu jamaa alikuwa wapi? So nikaanzia hapo internship.
Mm.
Nilipiga miezi 9 tu. Sababu ilipoisha nilikuwa nafanya kazi na nani alikuwa boss wetu, jamaa wa Robert Soi. Alikuja akaenda BBC, mwisho aliaga dunia. Sasa mwishowe niko pale nani alikuwa anasukuma sana, Alimanzu. Ndio alikuwa PC wa Radio Maisha, alafu na Ndiema. So walikuwa wanasukuma sana vijana wapewe nafasi. So miezi mitatu kuisha wakasema niondoke. Alikaa Ali akasema huyu kijana anajua kutangaza mpira. Anajua kutumia mashine yetu. Sasa tena tumtoe leta mwingine aanze kumfunza kazi. Wakasema hapana. Nikaongezea miezi mitatu mingine miezi 9. So nikawa correspondent baadaye, lakini nilikuwa nisha volunteer miaka miwili hapo mbele.
Mm.
So ndio mwisho nikaja nikapewa ajira. Wakati huo Paul Melly alikuwa CEO, tulikuwa tunaenda kwa ofisi yake wakati wa meeting ya Jumatatu kila siku. So alianza niambia vijana bana hawana ajira.
Mm.
So siku moja tu akatoa amri vijana wapata kazi.
Mm.
Tulipigwa simu na HR, uko wapi njoo usign.
Mm.
Ilikuwa mbio. Then mengine ni mapenzi ya Mungu ikaingia hapo, ndio safari ikawa inaendelea.
What kept you going all through? Why didn't you ever give up? Because clearly, hizo ni miaka mingi sana ukivolunteer.
Miaka mingi nilivolunteer na nilivumilia.
Mm.
Ilikuwa safari ndefu sana kwa sababu nilikuwa napiga picha. Kuna wakati nilikuwa nakaa nafunga macho hivi niangalie nyumbani ambako nimetoka.
Mm.
Kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa imepiga kutu.
Mm.
Ajabu sana sasa hii neno kutu linatumika visivyo.
Mm-hmm.
Unajua vijana wanavuruga vitu vingi sana. Yani wajua kitambo ningekuja kama hata uje kama kwetu.
Mm-hmm. Mm.
Dadako ameenda wapi? Dadako Sofia ameenda wapi? Nimesema ameendea kuni.
Mm.
Ameenda kokota kuni. Lakini sasa ukisema ameendea kuni, wamevuruga kila kitu, inakaa tu maana tofauti.
Ni ukweli.
So kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa na kutu.
Mm.
Nyumba kwetu ilikuwa na kutu sana. Nikajua siku moja naweza jengea mamangu nyumba permanent. So nilijua kwamba ni hatua ndefu. Siku moja nitakuja kuijenga. So niki give up nitarudi wapi? Nyumbani wataniangalia aje?
Ni kweli.
Kwa sababu mama ashawaambia kwamba huyo anaweza kuwa ndio mkombozi.
Mm.
Lakini kuna dalili huko mbele.
Yes.
So nikasonga tu nayo hivyo hivyo tu kuivumilia. So kilichonisukuma sana nilikuwa napiga piga naangalia nyuma nyumbani ambako nimetoka. Nikirudi watanionaje kama failure ama nitasaidia familia nyumbani. Ya maisha mama anaishi haya. Mama alikuwa anajikwamia anipatia hata kama 60 bob, anakuambia hivi na yeye ndio fanya hivi na hivi. Mamangu alikuwa wakati fulani baba akiwa anafanya kazi mbali, mama alikuwa anabeba paka viazi.
Mm.
Anabeba viazi kwa mgongo, anapeleka nyumbani na kuna soko inaitwa Matete. Kutoka toka Burengo Matete hapa alikuwa anapeleka viazi kwa kichwa. Mpaka leo alikuwa anashonga wakati huo. Haya maisha alikuwa anang'ana tayari. Tutamsaidiaje pia haya maisha siku moja pia apate raha.
Mm.
So kuna wakati mmoja alikuwa anarudi mpaka kuchelewa.
Mm.
Kuna jioni moja, unajua sasa mimi ndio last born, mara kuna stuli imekaa hapa hivi, mara hivi na ngoja mama arudi. So akarudi, kulikuwa na karai kubwa hivi ndio aeka maji asonge ugali. So bahati mbaya akipunguza maji, yeye ikaniangukia kwa uso hapa hivi.
Eh.
Ilitoa sura yote hivi.
Pole.
Mkosi watu waliongea sana. Nikasema vitu kama mama amepitia, the best way ni kuvumilia tumrudishie mkono.
Mm. Mm.
Ndoto yangu nafikiri ilikuwa niyo sana kwamba nikishaingia hapa kile kiasi kidogo nitapata nitaanza kusaidia hata wengine kwenda shule. So ndio kitu kilinifanya mpaka nikajituma sana.
Mm. Ni ukweli.
Kubadilisha tu maisha nyumbani.
Hiyo siku ulisign contract hivi ulisikiaje?
Niliona ni kama mbingu zimeshuka. Niliona kama Mungu anajibu, niliona mkono wa Mungu. Nimeuona mkono wake Bwana. Niliona mkono wa Bwana hivi.
Eh.
Niliona sasa kama ile kutoka chini kwenda juu.
Mm.
Yani sasa unainuliwa, yani kwa sababu I didn't expect.
Yes.
Una sign contract ambayo unajua kwamba mwisho wa mwezi utakuwa unapewa kitu. Alafu sasa unatangaza station ambayo pia imeanza kujulikana.
Mm.
Because wakati sasa kulikuwa na station zimeanza kutokeza nyingi, lakini ukianza kwa sababu station tatu hapa Kenya, Radio Maisha ilikuwa ndani sasa wakati imeanza kuinukia kwenye map, kwenye ramani, kwa sababu wakati huu kulikuwa Citizen ilikuwa ime take over, Q ilikuwa hapo juu milele, alafu tunapata Radio Maisha, alafu kuna Pamoja ziko hapo ndani.
Mm. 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 Mm.
Sasa Radio Maisha ilikuwa imeanza kuingia hapa number 3. So nikasema nimesign contract na station ambayo imejulikana.
Okay.
Alafu KTN ilikuwa KTN by that time, ilikuwa na vigogo hao wote ambao unaona kule kwingine walikuwa KTN.
Mm.
Kuna wakati akina Mwanashi Chizuka kwenye vipindi anakuita John, mnapiga naye shughuli akina Hassan Juma kwenye runinga anakuona. So kuna nafikiri kitu ambacho kilinifanya pia nikaanza kuonekana kujizwa kwamba naweza fika mbali. Kulikuwa na wakati wa SuperSport, kulikuwa na awards za Kenya Premier League.
Mm.
Wale best commentators. So tufika pale hata sio kutarajia, wakataja namba, tulikuwa nominated watu wa station 3.
Mm. Mm.
So kufika pale wakataja number 3, number 2, hatujafikiwa. Number 1 ni mimi na Kauleni.
Mm. Ala.
So kesho yake asubuhi tulikuwa kwa front page. Uelewa? Na penye nilikuwa nakaa pale nilikuwa nalala bado chini, sikuwa na nini na kitanda.
Mm. Mm.
So asubuhi napigiwa simu. Ni kama nyumbani kulikuwa ni kama homecoming.
Mm.
Watu wanasema ndio kwa gazeti.
Mm.
Wameanza kuitana kama homecoming, napigiwa simu bana.
Mm.
Huyu jamaa kwa gazeti amepatikanaje? So nikajua hapo kuna mwangaza mbele.
Ah.
Award zimeanza kuitokeza hivi na hivi. Nikasonga nayo. So imekuwa ni safari ambayo kuna kinisukuma ni maisha yetu nyumbani, kutaka kusonga mbele.
Yes.
Alafu nilikuwa nataka upeo ule wa kutangaza mpira kama kina Jack. Viwango Jack wamefika.
Mm.
By the way, Jack alikuwa na nafikiri tumetangaza mpira, lakini Jack haya na Ali Salim Manga walifanya kazi kubwa. Nafikiri kuna viwango bado nafikiri hatujafika pale. Mpira kutangazwa leo hii kuna watu wachache sana ambao wanafika vile viwango ambao jamaa walifika. So nilikuwa nataka siku moja pia niwe kama wa jamaa, kwa sababu Jack alikuwa anakutangazia mpira akikwambia huo ni uwanja wa CCM Kirumba, anakupa taswira unaona kama uko, yani anakutoa kwa nyumba anakupeleka pale Kirumba.
Mm.
Akikwambia huo ni uwanja wa Mahoro, anakutoa nyumbani na kupeleka kule Mahoro, anakupa taswira. Nilikuwa nataka siku moja pia by the grace of God niwe pale Jack amefika.
Okay.
Yani siku moja nipate msukumo, wale wachezaji ambao nasikia wakitajwa wakati huo kwenye redio, alikuwa anakutajia wakati huo kina ulishapata kina Pius Omaya, Gor Mahia, Dan Ogado ulimsikia?
Mm. Mm. Yeah.
Ulimwona pia?
Mm.
Patrick Oyengo?
Ah, ndakudanganya nikikwambia ndio. Inaweza kuwa ilinipita tu.
Fraser Ochieng ulimwona?
Yes.
Nani mwingine pale nini ya Gor Mahia kulikuwa na Steve Okumu, Brother Oliech.
Of course, brother Oliech. Eh.
Yule jamaa Kenya mzima siona strike kama Okumu mpaka leo.
Mm.
Yeah, I think alikuwa unique. So ndio watu ambao nilikuwa natamani siku moja niwaone.
Yeah.
Na nilijua kwamba nikiingia kwenye media nitakutana kwenye viwanja mbalimbali. Na wakati huo wachezaji wa Kenya ungetamani kuona, lakini sasa nafikiri hata sasa hii player wa Kenya hata mnakutana hapa town huwezi mjua.
Mm.
Kitambo ulikuwa unasikia Boniface Ambani unaona huyu jamaa unamuona kwenye nini?
Eh.
Because wamekutajia unamuona kwenye runinga.
Mm.
Nakumbuka kuna wakati mmoja ni ana akitangaza mpira Bernard Otieno.
Mm.
Son Sugar na Gor Mahia City Stadium, niko kwenye black and white kwa my uncle Johnny. So ametoka na mpira nani, Bonventure Marut.
Mm.
Jamaa anasema no offside. No offside. Bonventure alipiga paka karua net.
Mm.
Alafu kuna mwingine naye alipiga karua net ikiwa Pan Paper. Pan Paper ni karibu na nyumbani sana.
Eh. Mm.
David Deo Odhiambo. Nimetembea kwa mguu lakini nimechungulia kwa mabati hivi.
Mm.
David Deo akiwa FC Leopards akapiga paka akarua net.
Yes.
Leopards ilikuja ilikuwa jina kubwa by that time. So I knew nikiingia pale katika media by the grace of God ndaanza kukutana na watu sasa.
Eh. Mm. Mm.
Pia nimewasia kwenye radio.
Kweli.
Viwanja nitaanza kuviona nini na nini.
Mm-hmm.
So ilikuwa safari yangu kuja Nairobi ilikuwa ni hiyo ya kwanza na ukawa mwendelezo hivyo.
Yes. Na ndio hivyo.
Naam.
What would you say is the secret behind being unique in kutangaza ball juu? Of course kutangaza mtu atajua huyu ni Mukangai. Unaona eh?
Yeah.
Ni nini hiyo unasema ina stand out?
Nafikiri kitu ambacho nafaa uwe nacho kitakufanya uwe unique, mwanzo ni ule mwendelezo, ile consistency. Kitu ambacho unakifanya kizidishe, kwa sababu jenga jina.
Mm.
Kujenga jina nafikiri kwanza nikianza Radio Maisha kando na michezo kulikuwa nafanya makala inaitwa Dambo la Pepeta.
Mm.
Dambo ilikuwa nazungumzia tu local football, wachezaji na vitu kama hivyo. So watu walikuja kazoea kila saa 3 usiku ni Dambwe la Pepeta. So baadaye nikaja na dozi dozi za EPL. Dozi dozi ni mambo yanafanyika nyuma pazia hivi na hivi na hivi na hivi. So pia ikaja ikashika. So ilikuwa ile consistent unafanya kila mtu akijua tu kwamba asubuhi akiamka ni dozi dozi.
Mm. Mm.
Now hilo jina ukishalijenga from there, weekend wakati kuna mpira kutangaza, una make sure kwamba angalau kila mechi unahusika.
Mm.
Wakati Ali akitangaza mpira, wakati akiwa na kina Sadiq, nilikuwa naitwa tu kutangaza mechi moja ya pili ya tatu, kuchangia moja mbili tatu na nini na nini. Lakini nilipokuambia nimetoka magharibi, watu walikuwa wananiambia Kauleni.
Mm.
Kauleni unajua wakati alikuwa amekuja sasa alikuwa anakaa KU. Sasa nilikuwa naitwa mtoto kijana wa Ali. So siri ambayo ilifanya labda nika kuwa brand, nilikuwa na subira.
Mm. Mhm. Mm.
Nilikuwa naitwa watu ona kijana wa Ali. So Ali alikuwa anakuja ananiambia wale wa kijana wako. Kijana wako ana shida ya matamshi. But tena anamwambia kijana ndio ametoka vijijini.
Mm.
Pole pole mshike mkono atafika.
Mm, kweli.
Alikuwa ananiambia Ali kutamka jina ni shida.
Mm.
Haizi tamka jina fulani. But alikuwa anamwambia matamshi hujileta tu.
Mm.
Pole pole itajileta tu. So ulikuwa unakuta at times ni kama sabotage, lakini ile tu ni kwamba focus unataka nini. So the best siri ya kuwa unique ni kwamba make sure kama kuna kitu unafanya, kama ni sports, kama ni makala, una njia yako unique.
Yes. Mhm. Yes.
Usiwe mtu wa kuiga. Yani kama una style yako usiwe mtu wa copy. Naweza jifunza kutoka kwako. Waje nijifunze kutoka kwako, lakini sicopy kila kitu kutoka kwako.
Yes.
Nijifunze kutoka kwako, yani style ya kufanya kazi yako, lakini si ati msamiati wako na utumia. Naweza utumia lakini ni kunukuu kwamba kwa mujibu wa so and so.
Mm. Yeah.
Lakini si kubeba maneno ambayo hatujui kuyatumia una, kwa sababu naweza kumbuka kuna baadhi tulikuwa nao. Unajua Kauleni ni mjanja sana na ulimi mwepesi.
Mm.
Ali ana msamiati anatumia msamiati kama 10 kwa sekunde moja.
Mm.
Hasa Ali alikuwa anapenda kusema matangazo matamu, utamu aina yake, utamu na ureda.
Mhm. Mm.
Unajua ureda ni kama tu utamu ule, yani kama tu ulimbwende.
Mm.
Alikuwa anasema kwamba matangazo bana kuna utamu na ureda. So rafiki yangu mmoja alikuwa anataka kumuiga, sasa akasema matangazo matamu na uroda. Unaona? So unakopi kitu ambacho unajua uroda ni maana tofauti sana.
Eh, sana.
Uroda ni shughuli ya utu uzima, ni mchezo usiokuwa na maamuzi wala sheria.
Eh, yeah. Eh.
Lakini sasa ureda ni ule utamu wa so unakuwa na maneno yako ambayo unaitumia mepesi ambayo inaweza ku so copy, jifunze kutoka, alafu unaweza kashifu mtu, criticize, lakini in a positive way.
Mhm. Okay.
Usiwe tu mtu ambao unasikiza mtu akisema watu hawajui kama ni kelele tu watangaza. Hapana, msikize, na kama unaweza kuwa na feedback, the best way ili pia ujenge jina lako, naweza kuwa ni mpanda gani sikia unapanda nikwambia bro nakusikiza.
Mhm.
Ama kuna kitu ufanyia bro nikwambia kaka hivi na hivi. Ama mnatangaza na mtu kwa hewani akifanya blunder usimwambie pale hewani.
Mm.
Hata tumeenda after mwambie hii ile ulikosea. Ama ufed mic mwambie hapana hapo usimkosee hewani, watu wajue kwamba hajui kile anakifanya.
Mm.
Don't expect. So kuwa ni mtu ambaye una consistent yako, kama kuna kitu unafanya, kitumia maneno unatumia vizuri, msamiati wako, fanya research, utafiti, watu watakupenda tu.
Mm. Kweli. Na now that umeingia kwa redio sasa, jina imeanza kwa sababu brand imeanza kukua, si ndio? Unaweza kumbuka the first day ulirudi Kabras ukiwa sasa umekuwa sasa Reverend Stephen Mukangai?
Naweza kumbuka, nakumbuka kama jana.
Eh. Eh.
Kwa sababu nafikiri ilikuwa ni experience nyingine, nafikiri hata kama ningesafiri usiku.
How was it? Eh.
Kwa sababu nikifika pale stage ambayo ni yetu, wajua stage yetu nikitoka Nairobi nashukia Kaburengu, kama si Kakamega town.
Mm.
Kaburengu, alafu Matete, then nafika mahali paitwa Mbande.
Mhm.
So nikifika pale Mbande, boda boda wote jamani wamekuja sasa wamekuzingira.
Eh.
Sasa unashangaa tu sijui uanzie ufike wapi.
Eh.
Yaani umeshuka unafika nyumbani unasindikizwa na watu kama 10. Huyu jamaa kumbe, yani unataka kuona kumbe ni huyu jamaa hivi na hivi na hivi. Na by the way, radio ikianza I think nyumbani haikuwa imeshika kila mahali sana.
Mm.
Sababu hata nyumbani si kuambia ni mko Radio Maisha.
Mm.
Ndugu yangu alikuwa yule mwalimu ameenda kutengeneza baiskeli yake repair, akaenda kazini. So saa 7 akiwa na repair akasikia tuelekee viwanjani na Stephen Mukangai. Akashtuka,
Mm.
Akauliza huyu jamaa huyu fundi wa baiskeli, hii radio yako inashikaje hapa Radio Maisha? Akaleta kwa kamtune. Sasa kwenda nyumbani akawaambia.
Mm.
So nyumbani unajua kwenye gazeti wanasema kwamba kwa commentator, lakini hawajanisikiza au kwa naamini kwamba jamaa anaweza kuwa mtangazaji.
Mm. Eh.
So ilipoanza kushika nikafika kama mabadiliko kama makubwa. So kurudi nyumbani kila mtu anaona kama jamaa sasa ndio msemaji wa Jogoo mjini sasa.
Mhm. Mm.
Ilikuwa vigumu sana kuona kama ni mtu wa kawaida, lakini sasa kama ni mtu wa ule viwango vya juu.
Mm. Ni kweli. Then family life.
Family life, na mke na wasichana watatu.
Mhm. All right.
Niko na Nora, Nori na Norela, wasichana watatu.
Mm. Nilisema wote wakaribia tu jina ya madhe.
Mamangu anaitwa Nora. Sasa wajua mamangu nani alipopata ujauzito mke wangu niliambia tu ni Nora kwa sababu kwetu first born wetu ni wasichana.
Eh, sasa ukasema wakaribie tu hapo. Eh.
Kila first born ni msichana.
Ala.
So angetokea mvulana ningesema huyu si wangu. Lakini kwa sababu ni wasichana nikasema huyu ni Nora. Na nikapata jina Nora. So niko naye pata msichana kutoka pale Mijikenda Wachonyi.
Ah.
Mama Nora yupo.
Yes.
So na wasichana watatu. Miaka imeenda sasa kwenye ndoa na karibia miaka 10 sasa.
Nice.
Na karibia miaka 10 nafikiri. First born wangu ni mkubwa kushinda wako.
Hakuna. Mimi unajua nilikuwa married 14 years.
Basi ulikimbilia.
My son is 14 years old.
Basi ulikimbilia. Ah, mambo ulikimbilia, ulikimbilia.
Ni ukweli nilikimbilia.
No, lakini
Lakini let me, okay basi ni sawa.
nafikiri I can advise hata mambo ya vijana ambao tunafanya nao. By the grace of God, kama ukifika hata miaka kama 18 ama 20, 20 something, oh, huko mbele utakuwa na maisha rahisi sana.
Kweli.
Unaweza kukuta hata umestaafu na una, lakini kuna miaka ikifika, hata ukifika above 25 kwenda juu, huko mbele una struggle kidogo.
Kweli, unataka mtu aoe mapema?
Oa mapema kuna nini kizuri sana.
Bila do.
No, nafikiri hasa utajua mtu mke mzuri. Mke mzuri ambaye unadhani. Nafikiri hata mimi mke wangu ni mtu ambaye nafikiri alivumilia. Kwa sababu na kuna wakati pia kulikuwa nafungiwa nyumba. Tulishafungiwa nyumba mara kadhaa. Kuna wakati nilichukua mkopo nikipeleka mtoto wa my sister college. By that time I think sasa loan yangu walikuwa nakata pesa karibu kitu 28,000 na vitu vingine, na unakuta sasa mpaka nyumba ilikuwa inafungiwa. Nikiwa Manora, kuna siku tunafika jioni mko tu nje na mtoto hivi. Sasa mtafuta mahali ka room, kama wewe umekaa Eastlando, upata ka room ka 300.
Yes.
Mjikinga pale, kesho ndio mtafute mbinu vile mtakaa. So bila pesa nafikiri ndio utapata the right person.
Unafungiwa nyumba ukiwa bado unafanya job kwa radio?
Tena na watu hata kujua.
Na bado kesho unaenda unachekesha watu, unatangaza ball.
Kama walikuwa kini wangejua, kwa sababu nilikuwa kuna siku nikirudi na ile nguo nilikuwa nayo jana.
Ai.
Sio kama walikuwa nagundua. Tena narudi pale napiga tu kazi. So nimefungia nyumba mara kadhaa, si mara moja. So hiyo inaandamana kama una mke, kama sasa ukipata msichana ajua huna pesa na kukubali, wewe mtakaa naye vizuri sana. Ingawa shetani pesa ikianza kupatikana hasa pia mambo yanaanza imetego inakuwa mingi, unakuwa lazima uanze kukosana na mke wako.
Ile line ya shetani tena inakuja. Ile first 11 yake.
First level inaanza kuja huko ya nini. Lakini nafikiri ukiwa unajielewa, unaweza ukafika tu na ukapiga shughuli tu mwenyewe ujue kwamba labda uraibu wa pombe umeweka kana vitu vingine. So unaweza advise mtu awe mapema. Sasa kama wewe at your age, in fact your son kama ukienda kumtembelea shule in the next few years, utakuwa ni kama your brother.
That's true.
Like your brother, kwa sababu nao umemelea vizuri na by the grace of God hii miaka yako Mungu akupa kazi hata ukastaafu na miaka kama 50 na ngapi. Unajua unastaafu wakati mtoto wako yuko nje anafanya mambo yake. Unaweza pata mtu anastaafu mtoto wako ndio sasa yuko class 8.
Noma.
Hiyo pension yako yote inaisha hapo hivyo, unabaki bila kiasi wewe mwenyewe unakaa tu na mama ama ukifanya mambo yako na wao wanasonga.
Bila kitu. Alright, so now that after umeingia radio, si ndio? Brand imegrow. Endorsement zimeanza kukuja. This change that is happening. Si ndio? Most people, because why I asked the family is why I wanted to ask this question. Inapenianga watu wengi. Now you have become someone else that your wife did not know. Unaget, now you are a celebrity. Unaelewa? Wife yako hakuwa anajua celeb. Yeye anajua tu Mukangai.
Ah, Mkangae.
Unaget? Sasa umekuwa celeb. How does she balance? How do you make her comfortable enough to balance sharing you with the world? In the sense that if you know when you are a celebrity, you're no longer you yourself.
Yeah.
Dunia, community na kuown. Si ndio?
Yeah.
So how does she balance it? Akuwe ako secure, ana feel, hey, mtu wangu atanitoka juu amekuwa celeb saa hii, tutakaa tu poa. How do you balance it?
No, nafikiri mwanzo mwanzo alikuwa na feel insecure. Hata kuna wakati pia hata akacha sisikizi. Wajua mtu akisikiza mtoto wa kike, mtu akipiga simu anaweza ambia, "Ai jamani, alafu una sauti nzuri." Unaona message yake anasema na ukitoka hapo uende kule kwake. Okay, unafikiri ni utani?
Nago serious.
Kumbe yuko serious. Unaona tu message ati we na ukitoka hapa uende kule kwake kwa sababu ana sauti nzuri. Ulikuwa ni utani. Unajua ukiwana by the way.
Unajua.
Mtu anapiga simu anasema, "Ah jamani, mtoto mwenyewe ana sauti nzuri." Alafu namuuliza, "Ah, uko wapi?" Unaambia anasema niko hapo tu Makongeni. Nikasema, "Ah, sasa wewe si mbali, nikitoka hapa baada ya mpira naweza kusalimu." Unaona message sasa wewe umeamua unaweza kuonyesha madharau sasa siku hizi kwa sababu una pesa. Na ni utani tu. So alifika mahali pia hakuwa anasikiza, but I think kuna wakati alikuja akaambiwa, kuna wakati tulikuja mambo tu ya I think haya mambo ya dia nini messages ikatokea, tukawa na mtafuruko kama miezi 4 hivi. Akawa ameenda kwao. So nilipomfuata alikalishwa na wazee wakamwambia hapana, huyu jamaa hewani ataita mtu ana darling ama atamuita, lakini si hata wanajuana. Akamwambia alafu simu yake si kitu ya kuingilia. So how to manage is that now inafaa nikitoka nje ya gate ya Standard nijue kwamba sasa nikienda nyumbani mimi ni baba. Mimi si tena Stephen Mukangai yule wa nikifika nyumbani sasa mimi ni mume wa mtu na baba ya watoto.
Hewani.
Ule uselebu unaweka kando, unajaribu kubalance. Sasa labda ukitembea naye mtu anakuona nini na nini, yeye mwenyewe anaweza kuwa insecure, lakini akiona the way una behave na pia anaweza kujimanage. So ukitoka kazini, ukivua magwanda ya kazi, jua kwamba sasa nimeingia kazi hapa, sasa wewe celeb umeisha.
Nimetoka kutangaza mpira, nimesikizwa na mamilioni wa Kenya. Sasa hapa attention yangu ni kwa nyumba.
Nice.
So nafikiri vitu kama hivi ndio ni si rahisi, lakini try to manage.
Kabisa. Watu ile huko nje wanaambiwaga, ah, ndio watoto wa Mukangai.
Ndio hao, by the way,
How do they relate?
no, ni I think wameanza kujielewa kama first born leo, hao wengine wale bado.
Mm.
Mwingine first born ni miaka 9 sasa hii. Hao wengine sasa ni miaka, tunazungumzia miaka 5, mwingine mwaka 1 unusu, wale bado.
Ah.
So Nora ndio kidogo ameanza anaambia, akija daddy, mwalimu amesema ulitangaza mpira jana usiku. Alikuwa anakusikiza. Alafu nikienda shule naona mwalimu anakuchangamkia, baba Nora hivi, kazi yako nzuri hivi na hivi. Sasa kwa watoto nafikiri kwa watoto bado anakuwa, lakini anaanza kujua babangu watu wanamjua. Na pia inakuja na uzito wake. Kwa sababu kuna siku pia, siku nimelipa school fees yake Nora, so nikienda shule kuna kipindi huwa nafanya catering inaitwa Zilizala viwanjani. So nimeenda kuambia tu walimu nipeni wiki moja alafu nita so tumekufika hivi. Zilizala viwanjani. Sasa hawa jamaa washanijua. Wakati watakuwa sikutarajia wanijue.
Mm. Eh.
Sasa unajua hapo tena kwanza kujieleza ni vigumu because washakata miguu. Itabidi utoe kitu kidogo ndio waambie nitamalizia.
Eh.
So inakuja pia na gharama yake, lakini kwa watoto nafikiri bado hawajaanza kuelewa sana, lakini Nora ndio ameanza kujua babangu ni, because pia najiita mwana wa Nora. Na hata wengine sasa nafikiri baba Nora, hao wengine wakiwa kubwa na watajiuliza mbona anajiita baba Nora si wao.
Ah. Mm.
So nafikiri inasababisha labda jina ndio Reverend Stephen Mukangai.
Ni ukweli. Ah. Wale mabro wenye walikuwa wanasemaga uende welding, sasa hivi wanasemaga
No, wapo, nafikiri yeye hata waliyasahau.
eh,
Huwa sipendi kuwakumbusha sana. Sasa hivi tunashirikiana za family.
perfect.
Kama kuna kitu tunafanya pamoja.
Eh.
Kwa mfano sasa by the grace of God hata wazazi wangu niliwajengea nyumba sasa, hata nilifulfill kwa sababu nafikiri the best way, unajua sasa hii shida ikitokea ukienda nyumbani sio hawaji kuomboleza.
Mhm. Ah, ile dream ulikuwa nayo ya madhe. Amazing. Eh.
Kuja huyu jamaa kumbe anakaa hivi kumbe ana nyumba. Anakaa hivi kumbe wazazi wake hawana. Kuna wakati shabiki mmoja I think nilimblock.
Mm.
Niliandika nini na akaja akasema kwa comment, akasema lakini nyumba babako inakaa mbaya sana. Nyumba babako inakaa mbaya sana, uende utengeneze nyumba nyumbani.
Eh.
I feel like hii iko personal. Nilimblock by the way. But in real sense
Kwa nini? Alikwambia ukweli.
alikuwa right by the way.
Eh.
Alikuwa right.
Eh.
So I think kitu ambacho as you say kilikuja kanibadilisha na kunipa viwazo vya kusonga mbele ni kuwa na brand ambayo sasa inaweza kulisha.
Mm. Mm.
Brand yenyewe inakujenga.
Ni ukweli. Nice.
So nilifulfill hiyo ndoto.
Amazing.
Naam.
God bless you for that.
Thank you so much.
Sasa umesema ulibuy jezi ya Thierry Henry, si ndio? Ulisema nini tukianza show ulikwambia watu wanaona ngombe vaa jezi ya Chelsea, ya Manchester, ya Liverpool. Utatangaza timu yako.
Yeah, but wajua
Kwanza niambie timu hapa Kenya unapenda timu gani kwa Kenyan League?
AFC Leopards Ingwe Papa.
Eh?
Abaluhya Football Club.
Yes.
AFC Ingwe Papa. You know, nilikuwa shabiki wa Gor Mahia.
Mhm. Yes.
Shabiki wa Gor tangu niko nyumbani na sikuwa najua sana Leopards ni timu ya kutoka wapi ama ni na nini.
Yes. Eh.
So mechi yangu kwanza kuja Nyayo Stadium, ndugu yangu akanitumia shilingi 200 nikanunua tiketi.
Eh. Mm.
Kwenda kuona AFC Leopards na Gor Mahia. Sasa naingia kwa uwanjani, mashabiki wa Gor Mahia wakaanza kutukana. Ye Miluya, Miluya nini? Ai! Hii kitu kaniuma. So ndio nikauliza jamaa moja, mbona wanatukana Miluya? Jamaa akaniambia hapana. Gor Mahia ina usuli kutoka kule Nyanza.
Eh. Eh.
AFC inamaanisha Abaluhya Football Club. Akasema oh, basi nilikuwa nimepotea. Na nikashift mara moja pa.
Eh. Kweli?
Jamaa bana, ati Miluya, Miluya, hadi nitukana. But hiyo siku nilifeel offended.
Eh.
Ati Miluya nini, Miluya na kuku, Miluya. Jamaa akasema Miluya kitu hawezi kula kuku ni kivuli peke yake. Nikafeel hawa jamaa they are personal.
Hadi kivuli.
So ndio nikauliza jamaa mmoja hapa kando, mbona jamaa anasema, jamaa mwingine alikuwa mzee mzee hivi akasema jamaa wanamaanisha wajua hii timu yao ndio kule Ujaluo, lakini sasa Leopards ni ya nyumbani.
Mhm. Eh.
So nikatuka tu mara moja, oh, kumbe hivi nilikuwa napotelea huku, kumbe inafaa rudi huku.
Eh.
Inamaanisha Abaluhya Football Club. Wakati wa kina Demonde Selenge, wakati wa kina Itubu Imbem, ndio sasa kujua kumbe Leopards ni ya hii miaka mingine yote mimi nilikuwa shabiki wa jamaa Gor Mahia.
Ehe. Ni ya home. Ay, yeah.
Nilibadilisha badilisha. Nilikuwa shabiki wa nini kidogo wa Kenya Breweries.
Mhm.
Nikiwa mdogo Kenya Breweries ile ilikuwa ya kina Kevin Ateku.
Mhm.
Unamjua Kevin Ateku?
Eh.
Kina Moses Gikeny, Paul Oyuga.
Kina Ambuka. Mm.
Ndio hiyo nilikuja nikawa shabiki wao, lakini sasa nikaja Gor Mahia. Sasa Gor Mahia nilikuwa napenda Steve Okumu sana.
Steve Okumu, Steve Odiaga, hao nilikuwa nawapenda kina yani nilikuja nikaiona kama ndio timu ambayo nao kina Brian Okumu. Ndio baadaye nikasema "Ah, hii Miluya nimeitwa Miluya," nikasema hapana, nikashift mara moja pa nikajiunga. So hapa hapa Kenya mimi ni shabiki wa AFC Leopards Ingwe Papa. Ndio tangu siku moja naweza kuwa chairman wa hii timu, lakini
Kura inakuja. Tangaza msimamo tukukampenie.
no, sasa nafikiri kwa mashabiki wa Leopards, hii platform ngazi utaniwia radhi, sio kupigia debe, lakini nafikiri the right time mtu anaweza badilisha Leopards ni Boniface Ambani.
Sema. Eh? Kweli?
Ya yule Boni ana idea. That guy ana idea. Alafu Boni ni mtu ambayo tukija kwa accountability. Unajua Leopards inataka vitu, unaona kama Shabana. Shabana tu mechi kisha tunaambiwa tumecollect 1.3. Uelewa? Jezi ndio hizo tumeuza. So I think the right time wakati huu ningesema, lakini Boniface Ambani yule jamaa anafuatwa, mashabiki wa Leopards wampe kura. Wenye wananisikiza, najua mashabiki wa Leopards mnaangalia hapo wote. The right time, time for the change. Jamaa wetu kutoka Koshiseno. Mpe nafasi Boni. Hiyo mali imefika. Labda akimalizia nitawazia wazia.
Please, Boniface Ambani, if you're watching this, I'm going to send you an invoice.
Boni nafikiri atabadilisha timu. So hapa Kenya
Nitakutumia invoice. Brother yake anafanya kazi nzuri sana pale Ingwe.
Ingwe ya Fred Ambani.
Fred Ambani is doing an amazing job.
Na walicheza wote wakati mmoja, wote walitokea, nani alitokea Rivatex, Boniface Ambani akija Leopards pia alitokea Rivatex.
Walishinda last time FC Leopards ilishinda ligi, walikuwa pamoja 98.
Ligi 1998.
Walikuwa wanachezea FC Leopards.
Na nakumbuka mechi ambayo ndio washinde ligi, alipoteza penalty Fred Ambani. Ilikuwa Leopards dhidi ya Reli. Reli unajua nani alikuwa kutoka nyumbani? Ben Makuto, kutoka ile same area.
Ala.
Ben Makuto alikuwa sana maarufu sana Reli. So Fred alipoteza penalty hiyo mechi nakumbuka, lakini mechi iliyofuata Leopards ikapiga Utalii 1-0. Hii ilikuwa Leopards bana, ilikuwa inakuja na kupiga inapiga Mumias. Leopards ilikuwa inapiga watu, lakini sasa hivi bana unashangaa bana beru kwanya khana shile shitamanu bana. Bana beru wakati ni saa hii, wakati nje ino. Ukule kura kupera Boniface Ambani kujenje timu ino bana kwambane.
We.
Khubeshe ndishilala. E timu ne yefu bana beru. Khwanyakhana etimu no khuzia mshukuri abanyola bakhunyeka abakisi balakhunyekanga etimu ino khunye khurala khubukule Ambani khumwe nafasi ino. Etimu ino ilaba abundu abulayi. Nolenjera Shikanda ni legend wa Gor Mahia. Etimu ya mukhaya.
We.
Lakini khwe nafasi ino khuweresie Boni.
Sijasikia kenye umesema lakini umetaja Shikanda pale.
Ah,
Usitake rafiki yangu aanze kunitafuta ananiambia Shatta unafanya nini?
no zaidi tukatoa hiyo part.
Ah, iko best. We dare, we dare. Alafu internationally ni Manchester ama ni Arsenal ama ni Chelsea?
Internationally, by the way, nilianzia Arsenal, but nitaweza kuambia kwamba bado niko na soft spot kwa Arsenal.
All right.
Kitu kilifanya nikatoka Arsenal, nilikuwa sana shabiki wa Henry na Wenger.
Ah.
Walipotoka, nikarudi nikaenda United Manchester.
Hey.
Lakini mimi wajua kitu ambacho huambia watu, mimi ni mambo tofauti. Mimi timu ikishinda ligi hainisaidii, hata Champions League. Mimi nataka niwe entertained.
Yes.
Timu sasa ambayo inaweza kupigia mpira wa akili, kitabu na ubongo ni Arsenal.
Nice.
Those guys, unajua sasa hii EPL they are struggling kwa sababu low block. Timu ikiweka low block huwezi fungua defense ya Arsenal. Arteta hawezi kuifungua. Lakini kama ukikaa tu uangalie hata hii mechi ya juzi ya United na Arsenal. Manu tulidefend hiyo mechi sana.
Na mko home.
Tulidefend ya tulikuwa tunangoja counter. Lakini hao jamaa you can tell hii ni timu ambayo inaweza anzia mpira kwenye kutoka kwa defense na move na mpira pako kwa, yani nafikiri ni timu nzuri. Chelsea na nacheza Chelsea. Nilikuwa napenda Chelsea kwa sababu ilikuwa na Africans akina Solomon Kalou, Essien, Didier Drogba nilikuwa kwenye hiyo timu, so nilikuwa na jezi yao naipenda.
Drogba.
Liverpool I think jezi yao pia nilikuwa nayo. Lakini sina mahaba sana nao, lakini kubwa kubwa nina jezi ya kila timu mimi.
Ah.
Hata Forest nilikuwa nayo.
Nice.
Lakini kwa sasa mimi ni shabiki kwa the Red Devils.
Okay. Ni Red Devils this season hamtarelegatiwa lakini mtamaliza below top 10, si ndio? Tumeagree. You cannot go above 10.
Tunaweza.
How? It's not possible.
Tunaweza.
You will be below 10.
Tunaweza. Wajua Mungu jibu maombi. Jana wajua nilikuwa naomba Newcastle tushikie West Ham.
Mpira umeanza kuleta maombi kwa mpira.
Sikiza. Nilikuwa naomba Newcastle tushikie West Ham. Nikawashika. Unajua sasa ingeshinda kwa namba 15. Sasa unajua weekend tuko na nani? Tuko na
Hii weekend siko sure mnacheza nani.
ay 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 mnyonge Leicester. Yaani namuona Leicester namuona kama mlevi. Unaona mlevi ana cross barabara na kuna trailer inakuja, brakes zimekatika. Ushapata mlevi na mkokoteni ana cross barabara, alafu kuna trailer haina brakes.
Yes. Inakaa na ina breaks.
Ana ay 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 ay. Wala taua.
In fact goal difference inakuwa labda -1 hii weekend hii.
Vile mtafanya Leicester.
So nafikiri top 10 tunaweza.
Fanya hivi. Hebu nitangazie game ya Manchester na Leicester.
Na Leicester.
30 seconds.
Okay. Pambano kuvutia ajabu katika uwanja wa tutazungumzia ni King Power.
Yes.
Pambano kali sana tutazungumzia vijana Ruben Amorim. Na kumbuka weekend wametoka draw na Arsenal goli 1-1. Bruno akipachika wavuni bao maridadi. Anaye ngoma kati kati ya uwanja kijana Daka mzao taifa la Zambia, anaipigia hii timu ya Leicester City, anamwachia Ndidi Wilfred, anaupiga pasi kumtafuta Vardy kule, anakata kata kata delete, anawahi ngoma, anamtilia kule Joshua Zirkzee, anaingia sandukuni Joshua Zirkzee anamtilia mpira katikati ya uwanja Bruno Fernandes, Bruno anasukuma tofali, Bruno, bao la 4 la Manchester United.
Hey, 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 hey. Ishafika 4.
Oh, no.
Hey, mshafunga 4.
So niambia wajua ungenipa muda mwingi ningeweka la kwanza, la pili, la tatu.
Oh, uko number 4.
So muda umenipa no, waje meza namba 4.
Uko number 4.
So wale tunawaua.
Uko sure? Onana amefanya mistake bao moja tu.
Onana afanya mistake, lakini unafaa ujiulize timu anafanya mistake, defense inakaaje?
Hiyo sasa nakwambia sasa, tangaza hapo.
Ona, no, hatuwezi fungwa, hatuwezi fungwa.
Mmefungwa. Mmefungwa, Onana amefanya mistake.
Ngumu, hatuwezi fungwa hizo tangazo. Hatuwezi fungwa hata unajua. Na Leicester tanzaje?
Okay, haina shida. Utajua huo coach wao atajiredeem na nyinyi. He knows your style of play.
Na Ruud van Nistelrooy.
Yes, he knows your style of play.
I thought ali pia alikuwa anajua style of play ya Chelsea na nani, Ruud van Nistelrooy. Alikuwa na Chelsea juzi na akapigwa.
Ah, nani?
Nani Maresca na nani na alipigwa, alimpiga Ruud van Nistelrooy na hoja alikuwa Leicester.
Maresca.
Timu ni kama ziko na similar style of play.
Okay.
Atapiga. So Amorim ni mtu, huyu ni kocha ambaye anajielewa kaka. Huyu ni kocha ambaye msimu miwili ijayo atakuwa na Champions League amebeba.
Mamangu.
Yeye atakuwa anabeba.
You guys.
I can assure you.
It is the hope that kills. Remember that.
I can assure you.
It is the hope that kills.
No, kuna mashabiki wa Arsenal karibu anipiga hapa, lakini na hope kuna usalama. Hope kuna usalama. Okay, kuna kitu za kuashua. Na nani Amorim atashinda ligi mbele ya Arteta.
Nipangie lineup ya Manchester hapa yenye itashinda Champions League.
Yeah.
You're making bold statements, no?
No, niko sure we can bet on that one. Amorim at
Nipangie lineup hapa yenye una feel inaweza shindia Manchester. You can buy.
this season ama yenye next season.
No, next season. Season imeisha hii. Next season, like Amorim amepewa chance, now go buy. Si ndio? Panga ile squad ungetaka anunue.
Ametuma sokoni.
Amenunua wa vijana wanaweza mshindia ligi sasa hapo.
Ehe.
Panga first 11.
First 11 eh? Hapa nafikiri nitaanza na huyu jamaa wetu wa Leicester City. Sels.
Unatoa Onana
Nani? Oh, nani? Onana anakaa bench. Nachukua nani wa Nottingham Forest goalkeeper, nani Sels wa Nottingham Forest.
wa Nottingham Forest. He's a very good goalkeeper.
Nitamweka hapa. Onana nafikiri ataondoka. Kuna mpango mtu hata before nini.
Okay.
Alafu right back hii japa sio.
Then kusongeshe hivi. Iko sawa hapo.
Right back nitabaki na Diogo Dalot kwa sababu nafikiri amejiprove.
Yes. Yes.
So Diogo Dalot nitamweka hapa moja kwa moja, atacheza hapa right back.
Yoro.
Alafu Yoro ataka kwenye bench.
Sawa.
Alafu Patrick Dorgu nitamrusha hapa.
Yes. Okay.
Yule mwiba, yule jamaa ni mbaya. Hata weekend angekuwa. Hai. Watu wakatoka hata bila shot on target. Sasa hapa kuna mwamba, the next Sergio Ramos.
Yes.
To heaven. The next To heaven.
Sergio Ramos. Yes.
Wanamrusha hapa. Na kwa sababu nataka kumrudishia Maguire kile kiraba cha unahodha, Maguire atamrudisha hapa kwenye defense bado.
Okay.
Ashirikiane na Heaven. Kwa sababu na tuna rebuild. Maguire age yake bado yuko young.
Okay.
Hii ni defense ambayo sasa tunaanzia hapa kwa Diogo Dalot, Dorgu, Heaven, next Saliba ama next Sergio Ramos.
Yes. Yes.
Alafu tukuja hapa tuweke hapa Papa Inspector Harry Maguire.
Yes.
Sasa hapa kiungo cha kati tunajua orchestra wa band ya United ambaye atakuwa na control uwanja wote. Anaitwa Bruno Fernandes.
Yes.
Bruno Fernandes atakuwa hapa. Alafu sasa nani atakuwa mrudi kwa fit?
Yes.
Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo atakuja tumweka hapa.
Okay.
Atakuja tulia hapa akipika vitu vyake. Hatuna hataki kununua watu wengi.
Ongeza mwingine.
Oh,
4-3-3.
umenipa mmoja hapa sio?
Upanga 4-3-3.
Sasa hapa katikati kutakuwa na Bruno, pia tutakuja tuongeze nani hapa, Kobbie Mainoo. Alafu nafikiri nani za promote pole pole kwenye midfield. Kolia.
Okay.
Kolia atakuja mweka hapa kwa sababu tunajenga timu ambayo iko young. Sasa tutakuja tuweke hapa. Alafu sasa kwa mawings hapo ndio kuna kizaza.
Uchezi na Ugarte?
Ugarte ataondoka. Ugarte yupo, yule si mtu wa nini. Kuna wale ambao wamekuja juzi.
Kweli?
Ugarte, Delete, labda Mazraoui inaweza kuwa kwenye bench. Hao wengine wote nafikiri wataondoka.
Ala. Okay, tuende kwenye wings,
Sasa kuja hapa, hapa kwenye wings, hapa nafikiri wings hapa nataka tuchukue huyu kijana kutoka Nigeria ambaye yuko Atalanta. The African best player wa Africa.
Player of the year, yes.
Unamjua? Kutoka Nigeria.
Yes.
Juzi alipoteza penalty.
Na kocha akaongea vibaya sana.
Akaongea vibaya, ndio tunasema sisi namchukua pole pole. Si unajua ni kama sasa ni kama unajua sasa hapa si hapa duniani sisi ni kama unajua Man United is the biggest team in the whole world and some parts of heaven.
Eh?
Tunaambiwa walichezea ambao wanaumia kwamba nitakapomaliza kazi yangu hapa duniani, Baba ataniambia mwana karibu, mwana karibu, umefanya vyema.
Kumbe mnakuwaga delulu hivi watu wa Manchester, ndio maana.
Sasa from there tutakuja sasa tutafute huyu jamaa wetu wa Sporting Lisbon. Kocha amemwambia usiende mahali. Gyökeres, usiende mahali. Hapa nafaa huwa hapa hivi. Kwa sababu wachezaji wengi wameapply kuja United, hata huyu, hata Isak.
Yes.
Wenyewe wameomba tu lakini sina tunaangalia nataka na nani.
Okay.
Alafu Garnacho atabaki.
Okay. Unataka Garnacho hapa?
Nani
Garnacho ama ule kijana wa Ivory Coast.
Diallo
Amad Diallo.
unajua itakuwa ni kuinterchange. Lakini kubwa ni kwamba kutakuwa na Garnacho.
Garnacho is very selfish though.
Ya, lakini sasa kocha huyu atamuentertain. Huyu ni kocha ambaye analainisha mambo.
Ah.
Tulimwacha kwa sababu ukipata mtu Chelsea namtaka hata Real Madrid is a good player.
Okay.
So ni squad ukiweka hapa ile Gyökeres moja kwa moja ni timu inakushinda World Cup. Wachana hata na Champions League. Hii ni timu inakushinda World Cup. They can beat anyone.
Kwa hivyo okay, lineup ya Mukangai inakaa hivi. Goalkeeper Sels from Nottingham, ameweka anaitwa Dorgu huko, si ndio?
Dorgu, Diallo,
Heaven, Maguire, Amad Diallo, Bruno Fernandes,
Maguire, Bruno Fernandes, Ademola Lookman huko huko.
Lookman ako huko. Tuko hapa katikati.
Hapa katikati tutaweka na Toby Collyer.
Collyer, si ndio?
Na hapo kuna Bruno Collyer, alafu na kuna Kobbie Mainoo.
Kobbie Mainoo, Garnacho, Victor Gyökeres, Ademola Lookman.
Alafu kuna Garnacho, alafu sasa wale tuko shana kwa bench, Mazraoui atakaa katika bench, alafu na pia Amad Diallo atakuwa kusaidia, alafu takuja tuweke labda tawazia wazia Zirkzee kama atazabaki. Atakuwa anaingia second. Yaani mshapiga mtu kama 4 sasa.
Rasmus.
Yule bana, huyu jamani kama ana shield. Huyu jamani kama huyu si defense, huyu si striker bana. Huyu mkiona mkuone kama Arsenal ambaye ina striker.
Okay.
So ni timu ambayo nafikiri I think inaweza kuwa timu second kuwa na golden trophy ya EPL. After Arsenal waweza kuwa second team.
After Arsenal. Unbeaten.
Unbeaten. Hii timu iko hii na ukiangalia si timu ambayo nimekupangia itahitaji budget kubwa.
Invincible.
Kwa sababu tuko na mtu ambaye anakati sahi cost, anakati kila kitu. Ukiamka hata wachezaji chakula kimepunguzwa. Hata jezi utakuwa anarudia kuvaa. So hataki kuweka pesa nyingi. Ratcliffe bado anafanya maajabu. So hii ni timu ambayo they can beat anyone.
Okay. Amazing. Rudisha hiyo zuri, wewe unajua kuoperate basi. Maze, asante sana for coming. I really appreciate that nilikuita na uka take your time.
Nashukuru sana.
Kama umeongelesha mafans juu wao ndio walikuitisha sana kwenye comments, unaona?
Naam, nashukuru.
So I'd want you to give a word of advice or encouragement kwa ule youth mwenye ako ndo sasa ametoka Kabras ama kuja Nairobi sasa ndo ameanza life, but anafeel imekuwa ngumu, hata hajapiga 1 year, but anafeel mimi acha nirudi ushago. Anataka kurudi back to the familiar territory amezoea. How do you encourage them?
Ile maisha nahangaika Mombasa. Na nafikiri ni wakati mzuri na yule ambaye anatutazama saa, wengi ni watazamaji, unajua kwenye radio ni msikilizaji, lakini hapa hii ni runinga saa ya mtandaoni, na maisha ni safari, maisha ni hatua. Wanakuambia kwamba maishani binadamu hapati atakalo, hupata ajaliwalo. Katika maisha mtu hupata utakalo, mtu hupata ajaliwalo, na alilopanga Mungu lazima liwe moja na hiari. Kwa hivyo unapoanza safari ya maisha ujue kwamba kuna panda shuka. Utafika mahali mbele hakuendeki, nyuma hakurudiki. Utafika mahali ya maisha ambayo unafikiri kwamba unatarajia haitakwenda hivyo. Utafika mahali ambapo unakuta kwamba na ule kwenda kazini shida, kupata chamcha ile lunch shida, chajio ile sapa ni shida. Unafika mahali hata breakfast kupata ni vigumu. Lakini huwa ni hatua. Mungu jaribu kutumia njia nyingi sana kusaidia. Mungu huwa anataka ulale njaa, ndio kesho mtu akikwambia amefungiwa nyumba, ushafungiwa nyumba. Kwa mfano mimi sasa hata mtu akija ananiambia amefungiwa nyumba, I think naweza fikiria mara mbili.
Hata nisipokulipia nyumba naweza kukupa idea ama nijue namna ya kusaidia, kwa sababu nishafungiwa nyumba. So Mungu anakupitishia kwa hatua kama hizo. Lala njaa, ndio mtu akwambia umelala njaa. Siku moja utajua kwamba kuna njaa, lakini usipolala njaa, mtu akwambia amelala njaa utamsaidia. So unapoanza safari, umetoka kule na Mshaka Brass, umefika Nairobi, unaanza na maisha ya vibandani, vibarua, maisha ya kazi ya mkono. Unafika Nairobi kumenyesha, kuna mafuriko kila mahali, unatembea kwa mguu. Jamani, ni Mungu anakuandaa, anakutayarisha. Siku utakuwa na mtu akwambie ana nauli, umaitembea kwa mguu, utamsaidia. Kwa hivyo usione kama utakuwa mtu wa kwanza, hapana. Kila mmoja alipitia pale, kila mmoja. Na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu ameweka mitego kila kona, kila kona, kila kona, ili mitego ya kuhakikisha kwamba anakunasa. Ukiumia, anajua kwamba siku moja uliumia, ataweza kufariji. So the best way ni kuwa mwaminifu, mtangulize Mungu. Tukija hapa, mamangu alikuwa ananiambia jifiche kwa dini. Jifiche kwa dini. Yaani nikwambia kwamba jifiche ndani ya Yesu. Unapokuwa hapa mambo ni mengi, lakini muamini Mungu, mtangulize Mungu kwa imani yako, sali na kuomba kwa imani yako, na Mungu anakutangulia, atakuongoza. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kujiamini, alafu chukua sekunde mbili tatu, funga macho, angalia nyumbani ulikotoka, angalia wazazi wako. Kama si wewe angekuwa na kiatu kizuri, lakini alikuwa anajinyima ndio usome. Angalia nyumba ambayo wanaishi, angalia maisha ambayo wanaishi, piga tu picha. Baada ya kuvumilia, mwisho kule mbele unapata ni kuzuri. Mungu naye atakufungulia milango ukiwa na bidii. Kwa hivyo ni bidii, that's jitume, nidhamu na umtangulize Mungu. Hayo yote utafanikiwa.
Perfect. Asante sana for coming. We really appreciate you and what you're doing is not in vain.
Nashukuru sana ndugu yangu.
You are seeing and you're encouraging a generation that is behind you.
Thank you so much. Thank you so much.
Ndio?
Nashukuru sana jamani. Na pia niwashukuru sana kwa kunisikiza jamani. Unajua mimi husema hivyo kwamba boss wangu ni shabiki wangu. Mimi mwajiri wangu ni shabiki wangu, kwa sababu ninapokuwa na studio mpaka usiku wa manane, naporaukia kazini. Yaani by the grace of God, kwa mapenzi ya Mungu, Mungu amenipa wewe ndio shabiki wangu. Zile bundle unanunua za hata 10 bob ama unakopa, zimenisaidia sana. Kwa sababu hata bila za bundles kulike ni yangu, wale client wangeniona. Watu napata ni kwa sababu yako shabiki. Yule unapo subscribe kwenye channel yangu, katika social media zangu nafuatilia kwa mapenzi ya Mungu. So tuwashukuru sana. Tazidi kutangamana, na kama utakuwa na uhai na pumzi hapa nitarudi siku nyingine.
Amen.
Siku nitakuja na paybill ya kufungua kanisa. So hiyo nafikiri mtanishika mkono, na nikifungua kanisa pia nyinyi mtakuwa washirika wangu. So nashukuru sana, zidi kufollow na kusubscribe. Shatta Bway ni kijana wetu, tumshike mkono social media zote, Facebook, X, TikTok, YouTube. Jamani, the best way. Unajua na habari na watu ambao tunajulikana maceleb, unapokuwa na depression unasema kwamba alikuwa anaharibu pesa. Unajua kazi yetu hazijulikani, lakini ukimjenga na YouTube yake na mambo yake social media, hata kesho atajisimamia.
Amazing.
Naam.
Na wewe taja zako pia.
Na nashukuru pale katika social media zote, Facebook, Twitter, kwa maana X, alafu na TikTok, tafuta Stephen Mukangai. Bado niko chini, tuna grow. Nafikiri Facebook tumefika angalau 1.3, tuelekea 1.4. Kwenye TikTok tuko 154,000. Ya kwanza ilifungwa copyright, lakini nyingine imeanza na grow vizuri. Pale katika X tafuta Stephen Mukangai sawa na Instagram, na YouTube channel ni Mukangai TV. Nafikiri nitajifunza mengi kutoka kwake. Mimi huweka kitu mara moja, kama leo nakaa miezi minne naweka ingine tena. So nitajifunza kutoka kwake. Tafuta tu Stephen Mukangai katika YouTube channel, subscribe, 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 na Mungu atawabariki.
More life.
Naam.
Thank you very much.
Thank you so much.
All right, ladies and gentlemen, it has been Reverend Stephen Mukangai. Feel inspired. No giving up. Sawa? Next week, same place, same time. Vile amewaambia, subscribe. Weka notification bell. Like, share na mbogi yako. Usiwatch story kama hii amazing alafu tena ibaki ni wewe pekee umewatch. Haifai. Share na mbogi. Yazimi. More fire.